She had a meeting with these guys to figure out.
Women are what? Let me look at that story.
Joseph Murangiri Njuri Nchekes. Oh, ndio hiyo. Secretary General of Operation.
Hebu soma hiyo story.
Said it's a taboo for women to batter their husbands. That women or children shouldn't beat up men who are the head of the family. First of all, you can't be the head of the family alafu unapigwa. So your statement bado hairhyme. You can't be, yani, you can't be.
Fake rhyme.
By the time unapigwa, you're not.
Mm-hmm.
You're not the head of the family.
So they're just forcing issues. Juu wanatandikwa huko down mbaya.
But you stop being the head of the family.
Then the women have a right to come and claim this thing then.
Now you're just another child.
Hiyo story imeisha.
Ati he said Kikuyu Council of Elders, okay, chairperson David Githaka said the group will meet a section of Kirinyaga men who recently filed complaints of being battered by their spouses.
Na watoi pia wanawapiga.
Bro, I need to go to the loo. Na hii story inashika mbaya. So I don't know what we do. What do we do?
Let's take a break.
Let's take a break to Rudi.
We research.
I want to enjoy this story after my very needed break.
Hiyo
This is the 420 Show only on Rogue Radio.
story imekam.
Yeah. Ooh. Yeah. Ooh. Yeah. Ooh. Yeah. Ooh. Yeah. Ooh. Yeah. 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 Sadi sadi yo amejitii. Sadi sujam siku moja ututole. Sadi sadi mi huwa na bidii na si juu ya Kifaransa. Sadi sadi mi huwanga 2G, mi huroll na vifaranga. Sadi sadi yo amejitii. Sadi si ujam siku moja utoe. Sadi sadi mi huwa na bidii na si juu ya Kifaransa. Sadi sadi mi huwanga 2G, mi huroll na vifaranga. Sadi sadi ye huwanga mtiaji. Sadi ye huwa na vako za ubabi. Sadi sadi haezi kata makali kama si heni JD au Bakadi. Sadi sadi venye mupenda maji, muteremsha makrom na mshikaki, mupiga dontasha mashapuna, mupiga shaku nikiwa juu ya makonyagi. Sadi sadi ye huwa na upuzi, sewa jana mwenye ana ujuzi. Sadi last week aliletewa atierarua wataishona na uzi. Sadi sadi niggas know I'm the man. Niggas hating homie, I'm making plans. Don't be hating homie, just be a fan. Papa nigga, best believe that I can. Always ready for the kill. Dakula manzi yako bwana, sitalipa bill. Haha. AIG akona skill na Brown neza kangwa kani yako kwa deal, yeah. Papa nigga like a pill. Tobo wa mashimo kamutembea na drill. 'Cause I'm the nigga, ooh. I'm the nigga with the mbogi, and you the nigga. You the nigga should be worried. Sadi sadi yo amejitii. Sadi sujam siku moja ututole. Sadi sadi mi huwa na bidii na si juu ya Kifaransa. Sadi sadi mi huwanga 2G, mi huroll na vifaranga. Sadi sadi yo amejitii. Sadi si ujam siku moja utoe. Sadi sadi mi huwa na bidii na si juu ya Kifaransa. Sadi sadi mi huwanga 2G, mi huroll na vifaranga.
Je connais des duos.
Dans la ville, et les gangs qui sont composés de filles. Y a pas de garçons parce qu'ils sont abolis. En plus, ils ne se soucient pas de la police. J'ai des potes amoureux de la guerre, pas avec leurs putes qui sont très belles. Mais je plaisante, ils sont toujours prêts pour les sauver ou mourir pour elles. J'ai des duos à ma droite, à la gauche, ils sont environ 4. Je dois bouger comme ça, mieux quoi qu'ils se déplacent comme ça. Ils ne veulent pas savoir si tu es prêt ou loin, si tu as un groupe ou trois. Mais quand je te les envoie, ils ne demanderont pas pourquoi.
Yeah, they ready. Best believe all my niggas is heavy. None of them flaky, all of them steady. Ukicheza na mimi buda utadedi. Nikimedi na mapedi vijana waras wenye hawana dredi. Webaki hapo buda ukisleki. Mimi nikienda viral jo kama ukedi. Hwa hwa lumeyo miro na magangsta akina Odeo nye maanswers tukiwa kwa teo sa tukipatana nitakupiga KO. Na akina Gucha wase wa kurusha watakugandanisha kwa ukuta. Pale blend kuna kimse kilizusha aliganda hadi msee akashuta chaos.
Remember kuchoma picha si fiti, man. Bwana asifiwe. Maisha lazima kasonge. Kasonge. Maisha lazima kasonge. Jo, maisha lazima iende. Iende. Maisha lazima iendele, but jana ulichoma. Ati? Maze jana ulichoma. Jo, maze jana ulichoma. Ay, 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 ay. Maze jana ulichoma. Bro, potato. Ay. Potato. Ni picha ulichoma, si vako kutusumbua usiku nzima night kabako. Hadi ukacha demu wako. What? For real? Yes, for real. Kwani unadhani hii ni jokes nani? Ulipanda meza, ukapiga waiter, ikaleta zogo hadi pale kwa center. Maisha lazima kasonge. Kasonge. Maisha lazima kasonge. Jo, maisha lazima iende. Iende. Maisha lazima iendele, but maze jana ulichoma. Maze jana ulichoma. Jo, maze jana ulichoma. Ay, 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 ay. Maze jana ulichoma. Bro, mi sikati tei tena. Nacheza chini hadi ile siku ntasema. Na shewa nilichoma, hata siwezi remember. Na wapi simu yangu? Mi nadai kucall Brenda. Simu yako? Simu yangu. Boss, simu ulitupa nje gari kisonga. Maze zako jana ziligonga, itabidi ume replace line kama tumesonga. Maisha lazima kasonge. Maisha lazima kasonge. Jo, maisha lazima iende. Cheese. Maisha lazima iendele. Maze jana ulichoma. Maze jana ulichoma. Jo, maze jana ulichoma. Maze jana ulichoma. Bro. Cheese. Ay, ay, ay. Cheni kuchoma picha, man.
This is Rogue Radio.
Yo, TT, this one's crazy.
Ah, Worms, this is hard.
58. Kwa nini kesho? MRRIGHT, yo. Yo, listen, huh. Yo. Kwa nyumba mimi ndo Buddha, baby girl na follow the rules. Favet favet 58 ka unajua mimi na rap your hood. Tumepull up whoosh whoosh, the rolling kama backwood. Emrat ni shakwa addict akiwa lice napenda makush. Na spend my snakes wanna beat around the bush. Huyu bibo John ni simple, there's no rush, mimi na rough is smooth. Na nko kwa block kuna buzz around the bush. Na nko kwa block kuna buzz around the bush. Whoosh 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 whoosh. Emrat ni I na track my puss. Back then nilikuwa footballer, coach Samko nilihang my boots. Top lager 254 ni DM ukidai my goods. Saa zingine mi rap mi spit, saa zingine sinanga moods. Ubo ni mclean ni mpiwa, guys like me wanakuanga fiwa. COVID FO disease, fave tunakuanga na kiwa. Mana driller, mana driller, slim slim siwa. Everyday sisi purura man, hizi shashi kwa too much. I go mega on my wrist, chini ya maji planet ocean. Emrat mi kuanga social, by next week I'll keep you posted. Umpo ametrip amefumble ndai kunikorogea love potion. Umpo ametrip amefumble ndai kunikorogea love potion. Tunahita kora mil views with no promotion. Na tukwa kwa lab mina dension ma explosion. Tunahita kora mil views with no promotion. Na tukwa kwa lab mina dension mimi ndo Buddha, baby girl na follow the rules. Favet favet 58 ka unajua mina rap your hood. Tumepull up whoosh whoosh, the rolling kama backwood. Emrat ni shakwa addict akiwa lice napenda makush. Na spend my snakes wanna beat around the bush. Huyu bibo John ni simple, there's no rush, mina rough is smooth. Na nko kwa block kuna buzz around the bush. Na nko kwa block Kuna buzz around the bush, whoosh, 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 whoosh. Emright ni mimi, si upiga design zote, kwani kesho au amini. Na ukisikiza vitu tunaroga, si utafiat jo akili. Flow ni kaya pili, wezi npima karatili. Walwacha kula moto squeezy wana catch my feelings. Show ni kawa fiki, kaujuisi tunadai shilingi. Kwa hii concrete ni tricky, trace your guap na upige tiki. Kwa hii concrete ni tricky, trace your guap na upige tiki. Kwa nyumba mimi ndo Buddha, baby girl na follow the rules. Favet favet 58 kau unajua mimi na rap your hood. Tumepull up whoosh whoosh, they rolling kama backwood. Emrat ni shako addict akiwa lice napenda makush. Na spend my snakes wanna beat around the bush. Huyu bibo John ni simple, there's no rush, mimi na rough is smooth. Na nanko kwa block, kuna buzz around the bush. Na nanko kwa block, kuna buzz around the bush. Whoosh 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 whoosh.
Yo, TP, this one's crazy.
Ah, Worms, this is hard.
First class, yeah. First class, yo. First class SGR. Dondoka chopa na jo. Bana boy kikolo. Sukumiwa mpesa na Jomo. Yo, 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 yo. First class SGR, oh, nadondoka chopa na jo. Bana boy kikolo, nilisukumiwa mpesa na Jomo. Msoro alifanywa arosto, tulimnyuria na hiyo feni mbonoko. Msichana anajifanya painting na tunajua ni chura umoroto. First class SGR, oh, nadondoka chopa na jo. Bana boy kikolo, nilisukumiwa mpesa na Jomo. Msoro alifanywa arosto, tulimnyuria na hiyo feni mbonoko. Msichana anajifanya painting na tunajua ni chura umoroto.
Yeah. Badman kila sekta, hatunaga ethics labda seska. Macho nyanya sura gangster na msupako kutumogoteska. Haina pressure, busy ya kukeep it real, haina pesa. Rende mungiki mini maina njenga, kweli mlirauka but mimi nilikesha. Sojonya mazisha, na ukibongo unapigwa bakora kwa kichwa. Na unachoranga giza na ushore nyongoro kiroro atibora amejipo unachomanga picha. Mimi kichoma na chomanga mbicho, umechwara umecharara na unachangamkanga na magwarano ushakwanga kandranyo utaporo ukipita. No, no, no faces, no IDs, no faces on IG, many fucking rappers, no ideas. Tuwachaki hapa, we don't hide shit. Hiyo mbogi ni ruma, mnapendanga ulimi. And I swear Islando hatubebangi chuma, tunabebanga upini. Ndo mtajua mpimu. Still underground wrong toka before. No sipime matao so fuck a free show. Akijisunda makoo bro nitakuwa rikojo, atakuja nsahau John nitakuwa jikon. Back in the boot bro nitakuwa jikoni. Rende ni wrong bro nitakuwa reforming. Pesa ni mob lakini sioni. Pressure ya roho inabidi sioi.
Yo, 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 yo. First class SGR, oh, nadondoka chopa na jo. Bana boy kikolo, nilisukumiwa mpesa na Jomo. Msoro alifanywa arosto, tulimnyuria na hiyo feni mbonoko. Msichana anajifanya painting na tunajua ni chura umoroto. First class SGR, oh, nadondoka chopa na jo. Bana boy kikolo, nilisukumiwa mpesa na Jomo. Msoro alifanywa arosto, tulimnyuria na hiyo feni mbonoko. Msichana anajifanya painting na tunajua ni chura umoroto.
We don't care. Nikinyanya na mangolo. Niko mansolo na nkonda so clock plus na polo na kolo. Mtoto jo anasumbua tuzame mpaka moro. Hatuori tomorrow, we got the horde na bado sizo za giza totoro.
Yeah.
Yeah, smoke loud yani live on air kushinda hata Mangidi na Ghost. Pia Sport Pesa tuko inadi vibaya, especially the pori melok. Clean bands on the road, last in ndani imesukwa ina macrom flani long lasting kama Wanjigi zile ndula za ma fucking na fakes hizo siasa siko niko simple. Previous client yo mshenzi yako ovyo plainer yuru kanga ceiling to floor nilicock back the hammer but safety ko off. Tulicrash mfupa bila meno kabla tujameanga ma canines. Nam the super striker hii maneno unaweza nitanga Shakes Makena. Usikisi ndio pedal majibag mjini na siku hizi bei ni LA. Plus hizo stories za ma informer siskizi mchizi try CNN. Broad daylight pickpocket pigwa nyongo loman hatuna wall day. Nasikia sini ya jab kana kwamba hatuna haja kukripu kupata.
Yo, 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 yo. First class SGR, oh, nadondoka chopa na jo. Bana boy kikolo, nilisukumiwa mpesa na Jomo. Msoro alifanywa arosto, tulimnyuria na hiyo feni mbonoko. Msichana anajifanya painting na tunajua ni chura umoroto. First class SGR, oh, nadondoka chopa na jo. Bana boy kikolo, Nilisukumiwa mpesa na Jomo. Msoro alifanywa arosto, tulimnyuria na hiyo feni mbonoko. Msichana anajifanya painting na tunajua ni chura moroto.
This is Rogue Radio.
Jo, kwa nini kesho?
So this shit crazy.
Yo, babi from Western now, Seski Joe, ana avi Liza baby girl, tukitoka na maop, will you be willing to glide? Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Babi from Western now, Seski Joe, ana avi wild. Liza baby girl, tukitoka na maop, will you be willing to glide? Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Yo, mekuwa minute, semana ni ndo king kwa idri chenye hama mbrina amefanya it and did it. Kwa block yao tumepull up, skid it. Fuck na me boss, catch my feelings. Tashanga pa medasi na feelings, but here ni after mekula hii miti. Basi na roll na mika zigi, yo. Mrs Central Siba niko na mabanga kwa desktop ya dencho loading. Wakibonga takataka, tunakamenzia kufanya loading. We live this life, huku is baby girl you thought I was joking. Hizi NC my plug, yeah you know that I got my celly popping. Drip ni clean, drip ni clean, boy ako fly, nikana mabawa. Venye naroga nadhani madawa. Drip ni clean, drip ni clean, boy ako fly, nikana mabawa. Venye naroga nadhani madawa. Babi from Western now, Seski Joe, ana avi wild. Liza baby girl, tukitoka na maop, will you be willing to glide? Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Babi from Western now, Seski Joe, ana avi wild. Liza baby girl, tukitoka na maop, will you be willing to glide? Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance, importing twice, do not know my fumble a lie. Yo.
Wo, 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 wo. Ah, wapi na nani? Wapi nani? Wapi na nani? Ngoja ni walole, pinji ni Red Rose, msana goza ni omre. Nikimwok na yeda ni debla, siku slace kakina zari. Continue. Shomsal tuzidi, wapi na nani? Wapi na nani? Wapi nani? Wapi na nani? Ngoja ni walole, pinji ni Red Rose, msana goza ni omre. Nikimwok na yeda ni debla, siku slace kakina zari. Continue. Shomsal tuzidi, wapi na nani? Hebu kuja, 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 huko amenuka. Kakaka. Ndenga msee inatiririka. Sina kukuja tuko nyuma, huku kwetu mtaro imefura. Lika, nimefanya imeisha full half liter. Tangu niwe mles, mimi ni mtukutu. Gyaldem anajua Kim Jang Dosh, mimi ni mtukutu. Sare porojo, bad news. This is the cookbook. Siwezi pull up na kisu, mimi ni mtu tu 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 tu. Mbuku ni jaze Mr. Z. Chill booth unukanga, mimi ni lyrically ill. Tafuta Dirona Mgola, uwezi rudi tena umezeshe. Mblele na mtoka. Swaibonga sana kasheshe. Ngati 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 msee. This is a wake up call. Welcome to my channel. Who am I? Check scale wa mine. Ndinga vanilla interior mbele na nyuma ni white. Wapi na nani? Wapi nani? Wapi na nani? Ngoja ni walole, pinji ni Red Rose, msana goza ni omre. Nikimwok na yeda ni debla, siku slace kakina zari. Continue. Shomsal tuzidi, wapi na nani? Wapi na nani? Wapi nani? Wapi na nani? Ngoja ni walole, pinji ni Red Rose, msana goza ni omre. Nikimwok na yeda ni debla, siku slace kakina zari. Continue. Shomsal tuzidi, wapi na nani?
Majengo naitwanga Muktar, I'm the headman, napita na vichwa. Wezi ni kuunje, wezi ni bend, mpesa na ngidhe na dunga weekend. Niko Manyaru, niko Machwadi, kila Subaru nadhani mambaru. Before leo ni momo na shika kundule tatu za njui. Reze linyure na nyoi. Woi, woi, woi. Soke tepeva na ndenga ni mboi. Mokoro na lianga woi. Jirani ana ro chafu. I was shit. Gonna kula mavi na snail. Shit, shit.
Wapi na nani? Wapi nani? Wapi na nani?
Ngoja ni walole, pinji ni Red Rose, msana godha ni omre. Kimwok na yeda ni dibla, siku slace kakina Zari. Continue, Shomsal tuzidi, wapi na nani? Wapi na nani? Wapi nani? Wapi na nani? Ngoja ni walole, pinji ni Red Rose, msana godha ni omre. Kimwok na yeda ni dibla, siku slace kakina Zari. Continue, Shomsal tuzidi, wapi na nani?
Atuongee juu ya kukanga kajaifanya, takuachia ska kwa face, tuanze kuita Tony Montana. Utapigia mkanya na siposhika unaweza ita usana. Bei imepanda lakini hatuwezi kosana. Niko na mzabra mwita mzaba kila idhaa na purura. Nasikia miura puni, jua kuna kitu ingine najua. Mtasuka kampuni ama tuingie streets, bado mnabuya. Nilisuka rubi akaingia ki, nikaitundura. Sikuwa wild, achana na wili, sie bado ni kukuja. Dry dry no chesa, heni kwa meza, hivyo ndo si ukunywa. Luki naunguza kiatu ya duka, huku mtumba ndo si udunga. Agent udungwa wakamisbunda, hesi akawakuta. Si uchoma mpaka ituchome vidole. Boza inageuzwa nyongi, we na hiyo slim inabaki ukwe mpole. Roda inaingizwa kina, roda inaingizwa ndole. Ukibonga tukuski before tutoke since wacha sorted.
Wapi na nani? Wapi nani? Wapi na nani? Ngoja ni walole, pinji ni Red Rose, msana godha ni omre. Kimwok na yeda ni dibla, siku slace kakina Zari. Continue, Shomsal tuzidi, wapi na nani? Dibla, siku slace kakina Zari.
Maziwa
Continue, Shomsal tuzidi, wapi na nani?
Hey, life is good, jolly jolly, bro.
Drinking chocolate.
What's up? No, that's some my coffee.
Hmm?
What's up? This is the 420 show only on Rogue Radio. We have my coffee.
We're back.
My coffee.
tuko na makofi.
My coffee.
Maziwa nini?
Kuna dem aliniingiza box, you guy, I might almost marry that bitch because of my coffee. Udem tulienda naye Rhino Church. Akaniuliza, "Hey babe, you want some more my coffee?" I'm like, you know it. You know it. You know it, babe.
Makofi. Sasa ungepata ule wa nani?
Babe. Mgani?
This other one is called what? I forgot the name. The real coffee, the brewing one.
Which one?
Starts with a B or something.
It's a brand. Like Dormans or I thought you said B, bro.
Dormans. Ungepata ule wa Dormans, ungemua. No, I'm losing it.
Dyslexic.
This.
I can't even say it.
Nyinyi ni watu wa makofi. Mimi by the way,
You hear about the dyslexic went to rob a bank. Hiyo joke Magic alituonyesha 1995. It stuck with me.
How does it go?
Hands up, mother. Hands up, mother. Ah, fuck. I'm dyslexic on my own joke.
yeah, hiyo utatuambia saa
You should not have
Hands up,
iko ready.
even tried.
mother bitches. This is a fuck up.
No, you've lost it. You had us.
I sorry.
You had us. Yeah. Had us.
Tuendelee.
Unaendelea kukaa vibaya man, hadi ni
Sasa
Just peeing on your jokes.
dress tu ndo tumeanza.
ikienda kukaa vibaya,
Ni dress.
I found the story you were looking for.
But, take me through.
Rising cases of husband battering. Worry Njuri Ncheke, Kikuyu Council of Elders.
Worry.
Worry, worry.
Worry. Rising cases.
The subhead is central, to be specific.
Yeah.
And the byline is by Jen Mugambi, so we can assume she's on the ground.
Nataka tukue vizuri sana. Tukumbuke.
If it was written by what?
What do you mean the byline?
The person who wrote this story.
What do you mean? No. I cannot read a story from a woman.
So, ingekuwa what? Oliver Olo, we would have said his second-hand story.
No, yes.
But huyo amekuwa pale.
No, mi nasemaje? Kama ni dem ameandika hiyo story, afadhali tuongee juu ya story bila her side of the story.
No, she's reporting what happened.
You know, she cannot be objective.
Kirinyaga Governor Anne Waiguru met Kikuyu Council of Elders and Njuri Ncheke on Saturday. Cases of men being assaulted by their spouses in Kirinyaga County have caught the attention of Njuri Ncheke and Kikuyu Council of Elders. The elders met on Saturday 8th.
I don't believe that story.
Josephat Muranguri.
Waiguru met with them.
No, I don't believe that.
Wait.
I don't believe the story of men being battered.
The men are speaking. Listen. Josephat Muranguri, Njuri Ncheke Secretary General of Operations, said,
See, it's the men speaking. Paka elders, bro.
Do you know any man who's being battered?
women or children shouldn't beat up men who are the heads of the family.
Do you know any? Are you battered?
Bro, this is what I'm saying.
I'm not in...
Are you battered, Dizo?
These are elders.
Are you battered?
No, I'm not, man.
Do you know anybody who's battered right now?
No, I don't.
Okay. Even as bad as it's getting, you don't know anybody who's battered. Of all the people you know.
Of all the people, yeah.
Is Jav battered?
It's not happening in the city, man.
Oh, no.
Or hawajaniambia, but I know no one being battered.
Oh, aya. But suddenly there's a whole group of human beings who are being battered.
Central.
Hapana.
Ah, ah,
Kikuyu Council.
Hii story.
hata utetea hao wanaume wako.
Hii ni story.
Story.
Hii ni story.
Ni story aje?
Hii ni story.
Now elders.
Ah, kuna.
Kikuyu Council No, skizeni, skizeni, ma council elders met over this shit.
Au elders walikuja wakasema.
It's big.
These elders have been bought, man.
It's a big story.
What are you saying? I cannot listen to elders who've been bought. Kama nyi mshalipwa mkuje musikize huyu dem, mnaniambia nini?
How do you know they've been bought?
Bro, kuna chairman hadi kuna hao wamebaiwa.
Chairman, sikiza chairman ndio huyu anaongea.
Amusikii kama ushabaiwa, kumaanisha hata hiyo information iko hapo kwa ground ni information ya nini?
Chairman is speaking.
Ya kuuza agenda.
Can you just shut the fuck up?
Wacha tusikie watu wa Central wanasema nini, bro.
Kikuyu Council of Elders chairperson David Githaka said the group will meet a section of Kirinyaga men who recently filed complaints of being battered by their spouses. Spice. We hope
One is spouse.
Spice. Mingi ni spice.
Spices.
We hope to counsel the victims and their partners against domestic violence, chairman said. He added that they would also raise awareness against drug and substance abuse. Kirinyaga governor now enters the story. Anne Waiguru welcomed the Council of Elders initiative, saying it would help families in the region embrace peace and responsible living. So these guys had a problem. They went to this Chile to sort it out. That's the long and short of it. And she promised action. Njuri Ncheke.
Are we serious?
Bro, nilikwambia ikifika first of all.
Are we serious? Is that a serious story?
No.
It is a very serious.
Ngoja kwanza.
People are being
Mi naye Central naye nimeisikia mara kadhaa.
Watu wanapigwa ngumi za kahasho huku nje.
Mimi nakuulizaje?
Ah, mi nataka kusikia hii yake.
Mimi nasemaje?
No.
I've never thought about it the way I'm thinking about it now. But I'm thinking there might be an agenda.
Okay.
These are two groups of people who've come together for a common purpose that is not being seen on the ground.
Na iko prevalent wapi?
Ndio nakwambiaje, it's prevalent.
How do you know?
Ni kama vile tuliambiwa Thika watu wanadedi na AIDS. Watu wa Thika wako wanajua hivyo.
So nataka kuniambia saizi huko Central?
Mimi nakuuliza wewe, we cannot be talking about something that nobody knows about. Everybody just hears about it. I'm very honest. Everybody is just hearing about somebody else being battered.
Ah, lakini hizo ziko. Watu wanaume kupigwa-
They
That is such a pandemic
naye
They went and complained.
Ati?
That there are men who have come together to go and
Go and complain.
Ah.
Yes, they lodged complaints.
Bro.
Ah, hiyo story haiwezi kuwa real. It cannot.
Central men.
It cannot.
Central men.
It cannot.
Kwenyu nini?
Shida si Central.
Central men.
There's no place in Kenya ati wanaume wanaweza
It is huko ndo shida.
Huko ndio shida.
Tuanzie tu hapo.
Other people are probably floating.
Tuanzie tu hapo.
You see, as long as that's what they have programmed you to think.
That no Central men.
That Central men are weak. The same leaders who are your leaders. You who are strong, were unable.
And they are showing us- and they are showing us weakness.
You who are unable to get them out of the seat.
Yeah.
Let's understand. Nyinyi mko strong, hamungeweza kuwatoa kwa kiti. How much more weaker are you?
Bro, sasa si hapo-
They are even now having Chiles wanting to join it.
Ndio mimi nakuulizaje?
Join elders.
To join elders.
Because nyinyi hamna, you have no council of elders anymore. Nyinyi mliza kwa lambistic kitambo sana.
Central.
Ah, kwenyu tuonge ukweli.
Ah, kwetu tuko na Council of Elders.
Aje, aje, wapi?
Eh, iko, iko.
Wapi?
Iko.
Which one? Who is he talking for?
Bro, there is, eh? See, she's talking for the tribe and all.
Which one? Which one? Give me a name.
Sisi
Sisi hii tunajua Njuri Ncheke, yeye unaitwaje?
Called Luo Council of Elders.
Ah, please.
Luo Council of Elders.
As long as there's somebody paying for that conference, hiyo ndio bla nataka msikie. You see, before that, these groups used to be, listen to this, you could never summon them. You could never summon Njuri Ncheke. Njuri Ncheke hawangetoka kwao, wanaenda kufix issue ya place ingine. Njuri Ncheke, if you wanted to meet them, you would go to where they are and you would have to request. And it would be a request that would have to pass through the wazees and they listen to it, waseme hii request ni gani?
For that-
Huyu mtu No, si wewe.
Umekuja na nini?
Request yako ninaongea kwanza. Si, haujafika bro.
Okay.
The leaders have to meet and talk about who this person who wants to meet us is. Yeah, because it was a very serious thing. Ungeenda tu kuona Njuri Ncheke tu hivyo. How are you going to discuss men being battered?
Well, they are.
Apparently.
No, with a woman.
Times have changed.
Wamefika lambistic hivyo.
Times have changed. You said they were the last bastion.
Apparently not.
Wamefika.
You've been paid. Imagine umelipiwa dizo.
Last week wamekuja kusema
Umelipia mtu ametoka place hiyo kaa huko Maua, amekaa mpaka hapa Kirinyaga Sports Club or whatever it is, wherever they met.
Ama kwa Waiguru.
Ama kwa Waiguru.
Most likely they went to a house.
Now every time not when you walk in, labda unapewa bashni bahashni Because you must.
Mzito fiti.
I mean, how do you just invite You tell me I'm coming in to argue with somebody.
Yeah, you didn't come here walking.
I'm not coming in to argue. I have no opinion. I'm coming to listen. Ndiko maana nilikasirika sana na wale watu walienda wapi kuona
Kuona
Ruto. Because you guys went to listen. Hakuna kitu mlienda kusema. Don't lie. There's nothing you went to say. Oh, we are hoping. Mtu kaa anataka kukuona, yofanya nini?
Kuja kuona.
Anakuja kuona. So nyinyi ndio mmeenda kuendorse Waiguru.
Nyinyi mlisummoniwa.
Nyinyi mmeenda kuendorse Waiguru as the de facto leader of Njuri Ncheke and Kikuyu Council of Elders. Not the other way around. Otherwise, Waiguru should have been the one who had petitioned and probably would never have had that meeting because as a woman, she was not supposed to have met with these guys.
Which is a success from last week, because last week they wanted, Chiles wanted to enter. Now looks like 1 week later.
Success, bro. What she's just done is just peed on the whole meeting and said, we don't even need to get in there.
Precisely. No, Last week Last week, these guys were meeting on their own, saying, Chiles want to enter here, we don't want.
We can summon these guys.
1 week later, They're sitting under her.
They are sitting under her.
They have accomplished.
Submitted.
They have accomplished.
Oh, bro, that was just...
Were disbanded.
Nao ndo wanataka kwenda kusaidia watu wenye wanakuwa battered.
Aje. Aje, hao mwenyewe ndio wanakuwa battered. All these are simps. These are simps. Simps wameenda wakakaa huko ndani sasa. Mtakuonga, mtasema nini?
That organization ikuwe disbanded leo.
What will you open your mouth? Malambistic. Mimi siwezi ngoja Lambistic aniambie kitu.
Bro,
Mimi hata mimi usikia Lambistic amechukua simu na kata because now there's nothing you're saying from that side.
Ikifika point yani ile ati unapigwa. Bro, ikifika point unapigwa. Alafu mpaka muunde chama.
Ya kureport.
Okay, what do you mean? By the time unatoka kuambia best yako wewe upigwa.
Bro, muunde chama, yani imefika point unapigwa kwanza, tuanzie hapo.
Dizo, me I accept. I accept. Kuna time nimepigwa maisha yangu, but this was by men. Okay? Maybe one day unaweza kuwa umeenda ukalewa chakari ile. Umelewa kabisa, you guys, you just want to get to the house and sleep. Alafu ufike, alafu upate wife yako ndio huyo pia amekuwa akikungoja kwa ichanken pale. Akuseti. Akuseti, you might not be able to control yourself.
Una ukule woba.
Ukule maubare, mangumi hapa na pale nini. Hata ubleki uamke asubuhi. Urealize wife yako Alikuseti.
Alikuandaa.
Now let's play from there. Play. Ingiza.
Ingiza tape.
Sasa play.
Mama nani, what are these on my face?
Play, sasa mimi nataka kujua.
Bro, I'm done.
Nani Nani alinipiga hapa?
Because I'm not going to Council of Elders to nini.
Bro,
I'm sorting out my shit. I have a problem.
No, that is not the circumstance. That is not the circumstance. That is an exception.
What do you mean an exception?
Ukisetiwa hivyo, that's not a everyday thing.
What do you mean?
That's not a normal.
By the time unaenda
That is not a normal beating. That's not battering.
Are you guys ready to pick a phone call?
Okay, let's have it then.
Let's have it. Tumeanza.
Kuandaa.
Alikuseti. Hauna kakiro. Unapiga simu bila kakiro. The number is 0784924100. You can pick one or two phone calls. Sio?
Mama nani, what are these? As they come.
As they come.
So tuendelee, hiyo call imeblanda.
Imeblanda, umsana kakiro.
So I'm saying that is a special circumstance.
I'm sorting out my shit. I have a problem.
Ukienda home, uko tepes, upigwe na bibi yako, you take it from where you have just placed it.
So hapo mini Jav, mini play from me from there.
Now, Yeah, you prosecute it in whichever way. That is not being battered. Being battered ni ile, in my mind, una come home normal too, then slap soka and you're taking cover. Day one, day two, day three, it's normal. You're being beaten daily.
So by the time you're going to form an association of battered men association.
I've had
Chama, by the time mnaenda kuanzisha chama.
Nimekioka. I can't take this shit no more.
What do you mean, which shit?
Being beaten by my children.
Umejuaje wengine umejuaje kuna wengine
Your scenario.
Unaenda kushow best yako, man, this chick is, ama wanasikia, ama they hear you being beaten.
Rogue Radio, hello. Fiti mambo.
Hauko serious.
Ah, sawa sawa sawa. Wewe huyu ni mse wa nini? Mse wa herbs and spices.
Hauko serious, bro. Wow, that one should have been taken personally.
Very personally. Take it in your own.
In stride.
Yeah.
Wacha nikwambie. Yaani ulifika point umepigwa.
And you've
Kuambia beshte yako si shida. Wacha nisikwambie. Yaani kuambia beshte yako si shida. Juu tayari oh,
No, what do you mean? Ni kama nikwambia mi upigwa.
bro, ume give in.
Yeah, you can't handle it.
Unajua wewe tayari ushakuja
You need help.
Okay, sielewi,
umeniambia.
You need help.
sielewi.
Si ndio nakwambia yani
Sielewi kwani na wewe what do you mean upigwa?
mimi nikuje nikusaidie shimo umeingia. You get? Bro, tayari ushaniambia unapigwa. Mimi what I'll do ni nitakuuliza nataka nikufikishe kwako kidogo, nikutulize nitulie tulie alafu nitoke nini? Ndio usipigwe. Juu tayari uko kwa shimo yako. Ile siku utataka kutoka huko utanikuja uniambie, hey bro, mimi naacha huko. Form ulikuwa naandaliwa bad. Then niko yenyewe wacha kaume. So wewe kuniambia si shida.
If you
Bro, ni wewe kuniambia alafu to realize, no, to realize kumbe ni chama.
and you're still going back. No, me I'm trying.
Uniambie kitu then I'm like, bro, pia wewe.
Kwanza mi ndio chairman, bro. Mi ndio usetiwa, mwanangu.
Bro.
Mi ndio usetiwa.
Sasa unaona, sasa that's the problem. The problem is hii kitu ati imefika hadi kukakuwa na chama.
Yes, it's prevalent.
Yani men comfortably complained after washa organize chama,
Are sitting down together. Together.
as the men who are being beaten.
So wait, wait, unajua nini? Chama lazima ikuwe na chair, kuna secretary.
Organizing treasurer,
Lazima kuwe na ule mtu wa kuchukua notes. Oh, don't forget, eh?
secretary.
Secretary, yeah, wanachukua notes. Alafu kuna mtu lazima aende Sheria House ndio mfanye registration.
Mtu wa ground.
So you guys will have to do a lot of work to put together this chama for men who are being battered. So unaingia home na bahasha ya brown.
Au sasa unaificha mpaka unaona ni kani siri, unaekea away from your wife.
Secret, yeah, because you're keeping away, because this is something that is going to change the lives of all the men in Kirinyaga.
Sasa unapigwa huko zile za wewe nipige tu siku moja tu.
Wewe nipige tu, chama yetu itasimama. One day chama itasimama.
One day we'll go to the governor.
Unajua kuna mse, there's a very old joke, eh? Huyu mse alikuwa ajui kufinyana, akaenda kwa daktari na wife yake. Akamshow nisaidie kufinya huyu dem. Kwa witch doctor, hata si daktari, kwa witch doctor. Witch doctor akamshow, "Ah, hebu ukishambao hebu ingiza." Akaingiza si kwa dem.
Akaingiza wapi?
Alafu akauliza, alafu akamwambia ngoja, akachukua mahindi akaweka kwa mgongo ya msee. Alafu akaambia kuku ikule hiyo mahindi. So kuku ikula mahindi huyu msana.
Anasonga.
So there are a few mahindis this guy.
500 mahindis and he was good to go.
He was done. So the doctor comes, ah, basi sasa umejua. You see, I mean, now you can go back, you can go home. Hey, this guy goes back with the children the next day and says, Allah, we've come back for that session. Ah, and we brought our own mahindi this time.
Ati who says that?
We brought our own mahindi. Yani sasa yeye bala alan kudandiana. Yeye amekuwa nini? He's a slave to this witch doctor and this simple way of doing things.
Na tumekuja tena kuku yetu.
Help us. Bro, help me.
But bro, yeah, me I think ikifika point mmeunda chama ya kupigwa,
You deserve those beatings.
take it like a shot of tequila, bro.
Yeah.
Mmeunda chama. Nyinyi hata mnafaa kuwa TikTok.
What
Hiyo awareness inafaa kwenda wide yenu hiyo.
Yeah, but by the way, that's an association.
Eh?
You see, everybody has been calling for inaitwaje ile? A men's association. Nasema, why do you need a men's association? Why? Why would you need a men's association? Yeah, you need a men's club. You get what I'm saying?
What's the difference?
Association tuko na agenda gani na association?
Association ya nini?
Kumaanisha umelemewa na madem. Ukishalemewa na dem, you need vile madem walilemewa na machali wakaenda kwa form associations. And ndio wakaform nini? So it's a weak thing. Doing that is weak. Because now you're saying you're taking the responsibility from yourself and you're putting it on somebody else. Demu wako amekulemea aje?
Ulimwacha kulemea kwanza, kuna venye
It's possible. She might be stronger physically.
Na unafanya nini huko?
What are you doing with her? What are you doing with a stronger physically than you woman who has not submitted to you?
Because if you have submitted to that woman tayari, if you know, yani ile ushajiambia ati unajua venye bibi yangu ni mstrong.
You didn't see it coming.
If you've submitted to that woman, then issue ni nini? Unakuja complain nini?
There's a time I was 110 kgs. 110. So nilikuwa kibonge kiasi. Na nilikuwa na bike 1200 cc. BMW. Kuna dem fulani hapa on this Mombasa Road here. Udem alikuwa isbwaku. I used to look like a toothpick between her. Like a toothpick. Na udem akisema sitoki, sitoki mpaka nimalize. That's what I was thinking because she was that strong. So it never really happened, but I could see.
Oh, ulikuwa usha submit wewe.
No, nilikuwa naona udem akakuwa ni kunishika.
Si ndio nasema wewe ulikuwa usha submit, uko na yeye, uko tu, uko like I'm just hoping for the best, asijaribu kujam na mimi. Meaning kuna venye mngekuwa na altercation ile unajaribu kuraise, unajikumbusha.
You have to know who you're dealing with, bro.
Sasa you had submitted hapo.
You have to know. Hapo niliingia nikaona aje. The only, and by the way, let me just tell you, it was fucked up. You're very right. Yeah, it was fucked up because udem, her size was intimidating to me. You get? I was intimidated by her size. I was like, hey, this chick is too big for me, man. And if she's too big, nasikia siwezi muongelesha vile nataka. Unacheki?
Kuna venye inaweza geuzwa.
Hey, ama hata si hivyo. I'm just uneasy having such a big person around me who and bro, I was 120, I think 110.
She was taller even.
No, I was taller. But you guys, she was like this, alafu well built. Well built, bro.
Muscles.
As in, this chick is well built. As in, if we were coming for slaves, Dizo and her would be the first ones on the boat.
Bro, what Charlie, man.
So she wasn't fat, she was just muscled.
A lot of muscle and then big deer, big everything.
Kienyeji.
Strong like bull.
Strong, bro.
Strong like bull.
Strong like bull. Ah, niliangalia nikasema hii itanilemea. Na nikajitoa na hiyo BJ umenipatia is all good.
It was nice when it lasted.
Kwanza amekushika hivi.
Yeah.
Ah, bro, when you've submitted, mi issue yangu ni unapata mtu hao watu hao hawaja submit.
So they are punching above their weight.
Unaona, then wanakuja wangekuwa wamesubmit hakungekuwa na hizi machama.
You're punching above your weight.
Ama utoke.
You want to act like a man in a relationship when you are a woman in that relationship.
Yes, why are you trying to force a situation? Ni kama sasa vile sisi tunapatia madem free jobs. Hizi za elective positions. Yeah, us guys are fighting to get elected, but the women are going to walk in and get them for free.
Nominated.
How? How would we allow that to happen? That's against the grain.
It's against elections.
It's against everything, right?
Buddha, president wa TZ nominated.
So Charlie ameitikia achapwe, akaenda akasema, please, nataka wife yangu asinichape. If you can stop my wife who's out of control.
Bado hakuanza na hiyo.
Alianza na gani?
Bro, haezi kuwa ati anaanza please nisaidie wife wangu asinichape. Alikuja na ile we bro, lakini mabibi
Siku hizi wametulemea. Oh, wametukalia.
manze huyo hata anza hata anapigwa bado atakuwa manze kelele tu brother, mimi nakupata.
Hata wewe.
Na mimi wangu nataka juzi bana alinimwagia maji moto. Unasema nini?
Ah,
Mi bana alinigonga na sufuria bana. We mushare.
if not for my military training.
So kutoka hapo bado hatujasema ati mtusaidie. We are part ya tuna open up kwa sababu tuna realize tuko wengi. Then kutoka hapo ndo sasa bas, tumerealize tuko wengi, tuko
These women are out of control.
Fuck these women.
It's the women, it's not the man.
these women, they're out of control.
Na saa
Totally.
Now our agenda is
hizo wako drinks, so that's when
Yeah.
let's create awareness.
information is
Let's create awareness so that the boy child is not battered by women.
Yeah. No, we must. We must.
We must.
So let's have which association we call Maendeleo ya Wanaume Association.
Can't go on.
You guys listen to this.
Kirinyaga branch.
This is Maendeleo ya Wanawake. When you come and form a puny organization like Maendeleo ya Wanaume.
Maendeleo ya wanaume. Bro, it's a competition. It's a competition.
So there's nothing creative about this.
Bro, what creative? Venye tu ulikuwa unasema kitambo kulikuwa na elders. It was a simple thing. Unajua?
The elders were the last.
Which elders are now under assault?
And they summon you. Wanakuja wanasikia kuna huu mtu ameanza kelele. Unakuja unaletwa. Kuna zile zenye paka kuna kitu umefanya Mpaka unakuwa exiled from your community. Na ni through elders wamekaa wakaagree.
Of course. Na inakuwa ndio hivyo.
Na ndio hivyo, bro.
Unasema huyu mtu, but sasa we've usurped all that power, we've given it to who?
First to the religious leaders. Hao ndo kwanza wanakuja wanaitwa watu hawajui nothing about being a man but being a servant.
Very good. Number two, we've given it to government.
To the government.
Yeah, now.
So any position that is in the government is considered a position of leadership, even if it was a nominated
Post.
Post.
Gratis, free post.
Unaget? Yeah. Because if you're nominated, you're not a leader. Wewe unafaa kuwa flower girl ama flower boy. Unajua we kazi yako ni just shikilia hiyo position, lakini kuna mtu anafaa kuwa anairun.
Usi make decisions.
Don't make, you are nominated, bro.
Yeah, so hauna akili ya kumake decisions.
What decisions are you making? Yeah. Patia hawa watu wenyewe, they went through that voting. It doesn't matter whether Liba ama kunini, but unajua it was a war, it was a battle, bro.
Yes. Take the battle back to them.
Patia hawa watu sasa kwa decision. Huh?
Shit.
So sasa hizi unapata mtu nominated anaita council of elders na si moja.
How many were they?
They didn't say.
Si kuna hiyo
There's no video.
Of course it was No, there was a video somewhere.
ya Meru na Kikuyu.
I didn't. The chairman spoke in the video.
What did the chairman say?
Of course, the chairman would come with the secretary general. Probably the top three.
And they concurred with Waiguru.
Obviously.
Do you know when us guys were getting circumcised? Because me, I did a hybrid circumcision, eh? Yeah, because sasa nilikuwa tao. But I mean, the basic rules are the same. So once you get circumcised in the Kikuyu tradition, kitambo, it's not happening anymore. Ilikuwa unaambiwa sasa dem hawezi kuambia kitu. You see, before when you were kehe, women can send you around. Any woman can send. We've talked about this.
Yes, you have.
Yeah. Women can send you around. But once you guy, the boys in Kikuyu land, they used to wait. This was such a major celebration that this guy has transitioned from a kehe to a man.
Kwanza hata nakumbuka kuita mtu kehe.
Wow, bro, it's a fight. We're going to kill each other here because now you've gone for my manhood. So, wewe uniambie, you are a man and a woman summons you.
You are an elder.
Bro, a woman, even though she was your mother, wouldn't talk to you after you've been circumcised. She had no more instructions to give to you.
And these people obviously were
And you would even go to your father and tell your father, hey, there's something happening with your, hey, talk to your wife here.
Talk to your wife.
Hey, there's a lot of instructions. Does she know I'm circumcised?
Now, these clowns...
Yeah, like, hey, what the fuck?
These clowns were circumcised, obviously, long before you.
So I think the problem is me then. I am the problem.
As in,
Mimi ndio sioni. Ama?
Tuseme hao wameanza ku embrace hiyo change.
No, yes. They think, you know, remember last week they were under fire.
Yeah. That was quick.
Look at it in context.
You get 1 week, bro.
Last week they were under fire ati mademu waingie hapa.
So the chicks had The ladies have seen that chink in the armor.
And then they rejected that. Then they came in full this week. Over the weekend.
Bro, 1 week is enough.
It wasn't even a week. It was the beginning of the week and weekend.
Yeah, it's less than a week. Pesa, pesa, pesa mzuri. Pesa
Sabuni ya roho, bro.
Pesa imebuy masculinity hii country yetu. So unaona ndio inabuy kutoka kina Eric na Njugu na everybody else.
Oh, unakumbuka kama kwa hii society yetu ndio kuna hiyo yenye ati dem anakupatia do kalipe mahari. Juu society iko na pressure mingi. So
Ujipate, ujipate bro, ujipate.
Let's go, you pay.
Yeah, it's okay because hauna do sahi.
Alafu Utaget. Unajua?
But utaget.
In fact hata my mom has agreed kutuchangia some money
Without my dad knowing. My dad akijua ni shida.
Daddy
So me I can organize that loan of 325K. You just go pay and then we'll find a way to sort.
Life will find a way.
No, tuseme 1 million kwa sababu nataka pia wedding hapo.
Wedding.
No, kwenda home.
There's a guy who There's a guy.
Si nataka kwenda home, alafu after home nataka tupange wedding. So loan chukua ya 1 million.
Kuna story ya msee fulani.
Ndio 300 tupeleke home. Alafu 600 tufikirie wedding.
Wedding nini nini. There was a story last week, I think it was. Some dude ran away from that arrangement. Hivi unakumbuka hiyo story? Some guy sijui alienda akatoanishwa and he ran.
Yeah, alienda Alisema ameenda kwa choo, watu wakafikiria ameenda hapo kwa latrine.
I saw it juu. For real, de? Alifanya hivyo?
Ah, alikuwa ametoanishwa na ambapo 10K because you got the chick wrong. Umepata umsichana. See, how don't you know your woman under all these buibuis?
Yeah, check that story. I didn't read it.
And kangas and shukas.
I didn't read it.
How don't you know your woman?
Na wote wamekuwa ni same body type.
And he's not from that area, I think. He was another tribe.
Mzee aliwacha gari zote hapo, all his friends, everything. This guy, I think he just popped. I think he just hit his head like, what the fuck am I doing here?
Alifikiria hizo hiyo do.
Akaona hii ndio shida nimejileta.
Before even day one begins.
Ah, dem aliambiwa huyo mwanamume huyu atakuacha. Don't go for that one.
In fact, it's good he has run away.
Yeah, it's good he's run away. You see, these are the tests. Mungu anaonyeshaga vitu mapema.
Mimi, if for now, if a chick wants me, right? If she wants me, she really wants me to marry her, then lazima akam vile si tulikuwa tunaenda kitambo. Akama ni show ile, akama ni show kitu analeta. Hizo 325 zianze kukam sasa hii side. So ni show, okay, I'm bringing you 325.
Yani so una submit ya mtu.
I'm already bringing you. No, because sasa si wewe ndio unanitaka. So you have to why do I want you? I don't want you. You want me.
So si ukikubali una submit kwake.
So So first you must come and wow me. What are you wowing me with?
So meaning you're reversing this game.
Of course, you as ladies unanipeleka coast ama unataka tuende Zanzibar?
Ushaendaga Seychelles?
Yeah. I've never been to Seychelles. Ushelisheli mimi sijaenda bana. Take me to Seychelles. And si lazima tudandiane tukienda huko tafadhali. I don't want you to oh, Hey, my dress, my choice.
Tafadhali. Hata uko na hiyo dick print.
Hata uko na, hata nikambawaje usiku usiniguze until I tell you I want it.
Wachana nayo.
Yeah, but you can take me to Seychelles all you want.
Kuna ile yenye wanasemaga 9 month period.
Yeah, we can stay together for 9 months. Now you tell me if you really want me, hiyo 9 months unionyeshe. Even buy a Range Rover na nini, hizo vitu zote.
No sense.
I have to know that a woman is serious about a relationship. Because men have been losing too much. I've been losing. Every time unakutana na mtu, bro, wewe ndo una lose. I upgrade my life.
Na after hapo dema kutoke.
Akitoka, it's a loss.
At least nitakuwa nimejipanga. Si atakuwa amenipeleka maraundi. Na nitakuwa pale TikTok showing my life. Today I'm in Zanzibar and I'm not showing who I'm with. That's in case we Bas, hey, when she was, I was pulling her to the beach as she took the photo.
Ni mkono pengine tu ndio unaonyesha tu. Lakini ndio ni gadu hivyo, bro.
What?
Eh? Na kuna maniga wanadu hivyo.
Mbaya sana.
By the way, kuna mwingine pale manze hatupumziki na coast.
Nini wewe na simu, bro? How can you be on the show on the phone?
I'm listening. I have ears. I can do two things contemporaneously.
Are you here to listen? No, bro.
Kuna msee amesema kitu ya maana hapa.
Wachana na hawa watu, sisi tuko hapa. Can they be more important than us?
Men need a Beijing conference. This guy is not listening to the show.
Jamaa Java anatamani chama.
So unataka chama? So uingie basi uko ndani. Ndio uanze ku comment. You don't have to be on the mic.
Enda Telegram uweze kukosa.
Nitaanza na TikTok.
TikTok hawajafika. Anza na Telegram. Uandike pale kwa search.
I'm looking at what people are saying. People are participating in the conversation.
Our conversation. Yeah, imagine what you're doing. It's so nonsensical. They're waiting for you to talk and you're waiting, you're reading what they're saying.
They're participating.
No. Think about it. They're here to listen to you. But you, in your intelligence, are reading their comments.
And listening to us.
And listening to us. You're a genius.
Shauri yenu.
You should be given an award. Wewe sasa wanapatiana awards pale HSC. Ule Mgitheri man. Sijui nani.
Where did that guy go?
And Javano Rungu. Biuru. So do this way.
Where did Githeri man go?
Kwanza kuja ukidance kama vile ulikuwa una dance town.
Moi wo dodongo ke uko nawe.
But anyway, hata umetutoa, umenitoa hiyo nini?
Amekutoa hiyo story.
Who are we, man?
Sio mimi.
Tulikuwa tunaongea juu ya ule msee wa TikTok vile ameshikisha siku hizi. Kuna, you're just about to give me a story about some guy who does some content with his chick or something. You know, I see guys doing that shit and I'm wondering.
Oh, Yeah, manze, mpaka wana change.
You know, kuna time kuna Wana change nini?
Hapa ndio mali TikTok bana, yani mimi I don't get it. Bro, one video. Huh? Kama eight attire. 8 attire.
I've seen those sorts of videos, yes.
One video. Bro, sasa huu change nguo 8 na hadi viatu in one video yenye hata ifiki 1 minute.
Machali wanafanya?
It's the trend nowadays.
Who's doing it?
I've seen it. Mostly I've seen Chiles.
How do I have 8 attires?
Ukapata kwanza
I mean, let's be honest.
Editing pia.
Do I have 8 attires?
You see how the You see how the Chiles wana Wanazunguka hivi, alafu
Too?
Wanaspin, alafu nguo mpya.
akispin ni nguo nyingine different. A nigga does that with those mbwenyas of yours zile.
Trench coat.
Ra! Anatan hivyo akitan, buda amevaa Tiger Woods.
Wewe. Wewe. I'm missing out.
So can you imagine the time it took this nigga
To dress up a whole day
to dress up a whole day
And shoot it
while his gay friend is holding the camera?
And edit and then downgrade it to be able to fit on the phone.
To fit hapo kwa nini alafu ndo tuweke Twitter.
Time, hiyo ni Kama siku mbili.
Na timing ya sync, labda kuna sync.
Yeah, syncing it.
So hebu imagine.
Hiyo sync nimeongeza tu, lakini it sounds like it should be there.
Kuna hizo content na bado kuna zingine mtu anadu na demu wake wakichange manguo. Chu, chu. A whole day, bro. Hiyo.
But likes zinakaa, likes zinakaa.
Likes are important. Likes are important.
Alafu unajua ukisha post hiyo kitu lazima urudi hapo uone likes, bro, unajua.
You have to,
So meaning utashinda hapo Eh.
Kwa simu the whole day.
Ukiangalia interactions, bro, uko pale.
Nikaa Javan. Hata before aweke content anaangalia comments.
Anaangalia comments, unaona?
Idioticus. Wewe by the way ungepatikana ungekuwa umefreeze bila, you would not have invented fire. If it was up to you, the fire would not have been a thing.
It's okay.
Tungebaki Homo erectus forever.
Lakini Jav, ingia hii TikTok.
Oh, you're ripe, you're ripe.
Nitaingia. I'll check it out. I'll give it a shot.
Ufanya at least hata kama ni challenge moja mbili pale.
Niliona mse, I told you about this guy.
Unajua?
This guy, and I hope he's listening. Umse ni gwiji when it comes to No, pale pool kuongea.
TikToking.
Ah, umse guy can shut anybody down. Kwanza akipiga tei kidogo. He's not a good player, but kemouth here. Ah, you can't, he akiingia zone yake. Ushaikutana na watu.
Anakukalisha.
Ah, he can abuse anybody into the ground. Tumekaa kaa kidogo hivi naona amefanya video ya TikTok na mtoi wake. I'm like, "Get the fuck out of here. Get the fuck out of here."
Bro, being a good father, man.
Bro, you know what happened? So, yeah, being a good father. But when the guy walked in after that TikTok video, He lost it.
He lost something.
He lost that thing that he had. That arrogance that, Hata yeye anajua, so even hata ajisikii na round za watu tena siku hizi.
Yeye alijua.
Because hiyo energy alikuwa nayo iliisha kwa hiyo video. Find yourself doing those videos, man.
Dancing like Milli Vanilli.
Yep.
Pa, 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 baby.
Kwanza kama kuna uchali mwenye mstiff na ameget recognition mbaya.
Gani?
Kuna mchali fulani kam stiff stiff hivi kana dance tu stiff lakini ukiona nika kuna passion. So watu wamegeuza nikaa ni comedy, ikakuwa sasa ni challenge. TikTok zake ni challenge. So can you imagine that's the type of content inaweza kuwa hapo?
That's what we're watching.
Yeah.
Embaramba jana alidress kama mother for Mother's Day, bro.
Following the
Don't you listen to my show in the morning, bro? You guys should listen.
No, leo sikusikiza.
The two of you need it more than anybody else.
Today I told you I was debes.
Those are moments of inspiration. Mukipata chance to sele muko as you're busy washing the dishes at home or doing some chores.
Weke phone hapo kwa window.
Yeah, just do some.
Weke phone hapo kwa window.
Oye, nikuulize, Embaramba alivaa kidemu?
Listen. Alivaa kidem akatwerk, bro.
Ah, leave it. Matako ngumu ya Mkisii.
Wapi?
Kwa video tu sasa ameshika cabbage na maji, amevaa nguo ya green. I don't know what the fuck that was.
What was the message?
Yeah, happy Mother's Day.
But yule ni sawa tu.
Aje?
Acha.
Aje? Unajua shida dizo shida huyu demu wako siku ya kwanza alifanya kitu kidogo hivi, maybe she put her finger on your head and you allowed that shit.
Toka
The next day she's going to come and slap you kidogo on the head, at the back of the head. "Hey, what are you doing?" And you're going to allow it, unaelewa? And you keep allowing and allowing and allowing. By the time unaenda kwa Battered Men's Association,
By the time unajoin chama.
Unajoin chama sasa. Embarambara.
Welcome to this WhatsApp group.
How can we allow that shit to happen now? Tuna allow sasa Embarambara sasa kwa anakimbia kimbia.
But that guy was mad.
No, but how his This is gospel music,
Alianza hivyo.
Alianza hivyo.
Yani,
It's down the road.
Bro, ndio yeye afike aanze hivyo. Hebu imagine the environment that allowed him to do that shit.
How much more could he have humiliated himself? He already did it from he started by humiliating himself.
Meaning Kisii, Kisii iko tu huko tu.
No, but you see,
Walimu walau.
What we're saying is this: people misbehave because there's nobody there to stop them.
Yeah, ni kama mtoi wako. Mtoi wako anaweza misbehave, usipomstop bro, ataendelea and they'll become worse and worse and worse.
All day.
Yes, because they'll be looking for a boundary.
Give him an inch takes a meter.
He takes a fucking mile.
A mile, yes.
Yeah. Why are we allowing this shit? Why can't we just call it out when it happens? That's why you should call out any stupid shit that happens when it happens. Wife yako aanza kuchapati siku moja ati uo mzuri. Hiyo anza tu pole pole. Same thing with men to women. But now we're discussing that shit to a point where the men are being summoned.
Kuna nyingine niliona ya wewe mbarambara. Zile za kwanza kwanza akirukaruka kwa matope.
That was the stupidest thing I ever saw.
Hapo hapo hapo.
Must win.
Yeye angeshikwa, wangechukua producer.
Must win.
Huh? Producer wa kutoka audio na vida. Au ndo wakulwe kiboko kwanza.
No, you're the one creating the content.
Ataka alitumia simu ya Samsung waende South Korea watafute mwenye alidesign hiyo kamera because you're the one who has brought this disaster.
Hatutaki
While at it, catch the president of the company.
Oh, well, just go for everybody because we cannot allow you.
Bro, Root.
Where is the whole line of problems?
Jav, ni kama pia today I was seeing some video which hata saizi siwezi, yani ile I don't know which side to take, but kuna saizi mavijana venye wanarob. Kuna mavijana fulani walikuwa wanaiba madha na katoi kake kako hapo nje kanalia. Unajua,
Yeah, I saw that video.
Unatuambia hapa topic ni tuongelelee venye vijana siku hizi wameharibika or unemployment and all nini nini. Mbona tusiongelee hii fact ya you recorded this entire shit
and didn't do shit?
Hii 911 ungecall saa ngapi? Kama wewe kitu ya kwanza ulikuwa unafikiria ni kurecord, and then wewe ukishare unadu, you're entertaining it.
And
You're entertaining it kwa sababu senye unashare against nini ya huyo mwenye umechukua.
Privacy.
Privacy ya huyo mwenye umechukua. Sasa mimi, hebu imagine unataka kupost video yangu venye Mbele ya mtoi wangu.
When I'm being humiliated.
Wewe unaenda unaipost kwa social media huko kwa sababu agenda yako ni vijana siku hizi wamerarukiwa. Unaget? So hiyo part, hii kitu ya kushare, kuchukua media, this is what is entertaining bullshit. My nitasemaje, low standard content. Hii simu hii ndo ina entertain low standard content.
Everybody's now CNN.
Sasa kila mtu utakuja udance vizuri ati ukuwe celeb.
Wewe mse labda
Bro, kudance vizuri.
Nobody wants to see you dancing well.
Kwani tumeona hiyo kitu mara ngapi kwa club? Tumeona hiyo kitu mara mob kwa club. So wewe content zako zote ni una dance ngoma ya mtu. Hiyo tu inakumake celeb just because you could record that shit.
Ziada.
And just because kuna ma shortcuts huku kando za kuedit.
But hauna content yako origi.
Una content. Unajua? Alafu hii ndio hizi ma social media ndio ziendelee kukill content. They will give you challenges. Stop thinking. Here is a challenge.
Is Njugush on TikTok?
Under this challenge.
No, he must be. He must
I don't know. I'm guessing so, but I don't know.
Oh my God.
The least funny man in this country.
Lakini content saizi bro ni simu ndo inaharibu. Simu hii, simu ndo inaharibu. So ndo utapata hata hao wanaume wanakuwa battered.
But Is it simu inaharibu or simu ina expose?
Kuexpose nini?
Or ujinga yetu?
It used to be private.
Yeah, I think we've been thick for a minute.
No, on content, before kila mtu akuwe na hii access to nini, to the phone na ama camera, on content someone would invest on the camera, which was pretty expensive.
Stupid for a while.
Unajua? But saizi even 10K inakutolea vida. So kitambo ungepata msee hata anaweza chukua loan mwenye ako huko chini kwa sababu anajua chenye anataka kutoa ni kitu ameinvest ya life yake.
So shida ni shida ni
Sahii mimi nimeboeka na niko na kamera.
But shida ni gani? And don't we have choice?
Choice of?
Of what you're going to watch?
Hebu imagine, if I had choice ningekuwa na type ni nini nataka kuona, but saizi nataka kuona kitu mpya.
Meaning the moment naingia social media, whatever I'll see ni ile kitu iko na traffic.
Suggested.
Na yenye iko na traffic kama ni puny.
It makes the whole world puny.
It makes all of us puny. Bro, ulikaa ukashoot nini?
So which one comes first? Are we puny? So we watch, or we watch because it's puny?
We watch because it's available.
Yeah, I think we watch because it's available. Kwa sababu ingekuwa tuko puny, sisi wote tungekuwa tuna support.
But aren't we all supporting by watching?
Bro, it's suggested. The only way ni sasa usemee kila mtu atoe social media. So ile kitu
Kumaanisha tuna spend time up sana social media.
Yeah, we are spending a lot of time. Ingekuwa unaenda to a specific person mwenye una follow. Ukiingia social media, uko na mtu wako mwenye una follow, huyo tu ndio unaenda unaangalia, leo umedu.
Kwa YouTube.
But so ukiingia social media, tuseme uingie Twitter, unataka news za leo, si unaenda kwa trending. Na trending ni watu wangapi wameweka ujinga zao hapo. I think it's the availability, man. Availability is killing our creativity.
It's just there.
Ni kama tena pia hiyo availability ya pussy si ndio imekill tena hiyo Utamu wa pussy.
Utamu. But hiyo makes sense.
Gani?
Hiyo utamu wa pussy.
As in, bro, kitambo unajua ungepata kitu haingekuja ati tu hiyo Utamu ya dick pekee, unajua?
It was worth the work.
But why
Ingekuwa hadi hiyo pride na kila kitu, yani
Yeah, but that's old, man.
You know, all I'm just saying is as per now the value of pussy has reduced.
Was it ever valuable?
Wakati watu walikuwa wanaendea nini? Na lipia ng'ombe nini?
No,
Haijakulwa.
But ocha haikuwa valuable. Ilikuwa tu valuable huku tao where there were creeps.
No, si ndio nasema hata hata kiculture.
Si ndio? Everybody came and we were reading about Jack the Ripper and oh my God.
Hata kiculture, like
And bro, there was a whole campaign telling ladies to fear men when us guys were growing up. So it is something that was created. It wasn't there. Ni kitu wali create.
Ndo nauliza, si hata kiculture, si ulikuwa unataka dem ni vajo. By the time unaenda kumbreak, ushamuoa, there has to be blood.
Yeah, but the man was not a virgin.
We are talking about the value of pussy here.
Yes, but it was only, even today, that pussy that is virgin still has value. Unaelewa? Hey!
Say it's too available for you to get that one haiko.
No. Bro, nakwambiaje, it's probably more valuable right now if you can get a virgin.
That's what I'm saying. Pussy is too available for you to get a virgin.
Auelewi vile mimi nakwambia.
No, nimeipata.
The value of pussy has never gone down.
Bro, I think right now it has, man.
No, the value of pussy has never gone down because if you get a fresh one, one that has not tempered, it's still valuable.
No, it's Simple economics.
Yeah. You're going to spend more, you're going to do more.
Demand versus supply.
But if you get in between, it's still as valuable as it was years back.
Nah,
There's a chick who hawked her virginity online for $1 million or something.
Hawked.
Yes. You guys were bidding. She said, I'm a virgin. I can prove I'm a virgin. Sijui nini, nini, nini. You guys, whoever wants to bomoa me. Yeah. 90,000.
Acha ufala.
I kid you not, bro.
Yeah, it trended a couple of years ago.
Virginity is probably more expensive right now if these Chiles knew how to.
Because there are fewer virgins left.
Because they've never been fewer virgins.
Sasa si ndio tunasema
The older the virgin.
The availability yenye iko, hatufikirii hiyo part ya value. Mimi sasa hizi nikianza kufikiria nilipie vajo ama nilipie tight pussy. At this point I'm just going for mileage, bro. I'm not going for mtu mwenye hajakulwa. Mi saizi juu ya availability sitaki kuendea mtu mwenye ndio nikimbreak ani links, ani hook sijui wapi. Unajua? So the value ain't there. The value, the availability.
And practicality.
Huh?
Si practical yani.
To kamata vajo. It's not blood, nini, what the fuck?
I do not think there's a time that it was hard for the right people to have sex.
Ati, there are times
I don't think there's a time.
It was. There was a time.
Ah, bro,
Society was not this open.
Mm-mm.
Society has never been this open.
Every time, in every every generation, there's always that man who is cooling when all other men are not cooling.
Sexuality has never Most likely.
Yeah, every generation.
Saizi everyone is cooling, bro.
Bro, not everyone is cooler in the same things. Don't lie to yourself. Unajua, you, Dizo, shida yako ni you have lived in abundance for so long that umepata kiburi. Ni kama hii kiburi ya kina Raila. Like, you mean if you don't have bread, eat cake.
Because what do you mean there's no pussy? What do you mean? That's why kuna mzee amewank 3 months in a row akisema, "Oh God, just help me get a woman to suck my dick." This guy even have chiles who have no teeth stuck in his dick, man. I mean, this guy is crossing spectrums. He's moving from one reality to another.
Extreme to another extreme. Actually, realities.
Yeah.
Extreme.
And then now you're going to come and talk like, now, you know, like, this is a time when a pussy is most available.
Just pushing the envelope.
Where? Who told you?
Wapi? Ulisikia?
Ulisikia wapi?
Wapi?
Arrogance kaa nayo huko.
Hapo tuseme hapo sasa, wacha ni bengi, maybe availability ya pussy haimaanishi value imereduce. But availability ya hii social media imereduce content creation.
Imedevalue.
Value ya content creation. Hata content creation pia imedip.
Because everyone is a content creator.
Everyone Saizi, paka unapata kwanza hii kitu ni po. Mapasta wazee ama mabishop.
Oh no.
Unaona ameweka.
Kimapua. Wa, wa, wa.
Alafu atafute unaona pale na specs zake ati.
Kenyoro. Kenyoro.
Kimapua, sasa hiyo kimejaza screen.
Alafu unaona anarudi, anarudi, anakaa anaangalia kamera, alafu unasikia kasauti nyuma kanamwambia Start, start sahi.
Start, start.
Ati oh, start, ni start. Good morning my bro.
Na ni content hiyo.
Welcome to my channel.
Na hiyo si ni content.
Yeah, welcome to my channel.
Ukiangalia pale bro, ilitoka last week 2.4 million views.
Are you one of the views?
Si nitakuwa sasa, si suggested imekuwa hapo. So unajua naangalia for kukuwa na hizi views mingi, let me see anadu nini. Unajua anaweza kuwa kaa hivi then maybe hata Yesu atokezee or you know those people just do something.
Or he raises a dead kid.
Kuna hii video mliniambia huyu mjamaa, huyu pastor T anajaribu kuchenga alafu bro, I've been searching for that video.
Yeah, the Ugandan pastor.
I will show you.
Yani tu nione the congregation how it reacted.
I will show you.
Yeah. You want to see all those faces.
Bro, there's a chile who's giving guys a titty.
That's why I'm off Facebook.
There's a chile who's giving guys a titty.
No, you, your chest out of
They suck her breast milk.
Because of that video. Alafu jamaa
Even in public.
Yeah, in the church. bro.
Holy milk, holy milk.
It's holy milk from God.
She's gone beyond.
Yatakasa hiyo.
Nyizo mniambie kama ni availability hizi vitu man.
Yatakasa.
Kamera tu hiyo, watu wanyang'anywe.
And then she's having an orgasm in church, bro.
Kuanzia viboko.
An organ.
Are you so Dizo, you're saying you think we're performing more because of the camera? Is it? Am I close?
Cameras are too available.
Overperforming actually.
I'm performing less because it's available. Saizi mi naweza toa content ni post.
And no one gives a fuck about it.
Yet kuna time ningetoa content ni kuonyeshe hebu niambie about hiyo kitu.
Let me tell you.
Unajua wewe ndio pengine uko umekuwa in those streets for a minute. So unajua unaendea an advice yenye iko haya. But siku hizi hakuna.
There's a chile I was with, huh? And we were like, tunafinyana. Tukasema we need, you know, we have a rhythm here. We need to record. This was many years back, man, when I was still, you know, those nice guys.
Need to share it.
A stallion.
Young.
Yeah. And a stallion, bro. I had a Canon, the 500D camera. You guys, I took the camera, I put there.
Figurative and literal.
Yeah. Oh, yeah, of course. The Canon, the D. It's all in the D, man. So, nikaweka camera. Huyu ni mtu tumesuguana naye. Nikaweka camera, and this person turns into something else.
Bring the knife.
I'm like, this is a porn star.
It's like, hey, hey.
What? Where has this porn star been? Because huyu sijai muona when the camera is not on, this person does not exist.
Hayuko.
500D, bro.
Anaona kamera, anaona sasa wacha perform.
Bro, sasa I think that's yeah, the world is watching.
The world is watching.
So unajua mtu Mtu mwingine akiona hiyo kitu aone nani anaweza do na huyu, yani huyu ana perform vile.
It's all for the likes.
Pia mimi kidogo buda, kidogo unaona mahipo hapo, unaanza kushangaa ni mahipo wanakulana ama ni binadamu bro.
Hata mi udinywa. Hata mi udinywa, let's have it.
Such a bad visual.
Visual dash.
Yeah. Zero.
Ujaiona zile zenye unaona kimadhani kimepararahaga, kimelala hapo juu.
Hippopotamus.
Like you not this thing is not for everybody, man.
Nani aliwapatia kamera?
Sisi we can all run, but kukimbia tumewachia nani?
Haya wapi?
Ule mzee wa Eldoret. My father ran, my mother ran. Viatu vyangu.
Viatu vyako inang'ara.
David Rudisha.
Rudisha.
Yeah, viatu vyangu.
Viatu vyako.
But we can all run, but we leave the proper running to who? Tunasema no, this is our representation.
So even as Kenya, sele tunatuma watu huko nje. And even our porn, we need to make sure that it's on a certain
Ikuwe ni kitu fiti.
Top notch.
Hatuwezi kuwa tunatuma tu content huko nje.
Bana we.
Alafu unaandika hapo pia wewe unaandika na Audacity homemade.
Sasa dem ako na
Technically,
Ama amateur.
Her ass,
Amateur.
Ati amateur.
Her ass looks like those Kikuyu chapos.
There's nothing worse.
Yani ile iko black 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 black. Like, unashangaa ni nini?
Black, black, black. Like a 101 Dalmatians.
There's nothing worse.
And there's somebody who uploaded this. Forget recording, eh?
Postponed mechi. The pitch was not conducive for the game.
There's nothing like dem ameparara crack.
Ati?
Krakatoa.
A chick with a crack which is white.
Krakatoa. Ah, hiyo kitu bro, toa hapa mbele yangu. Ati a chick who's producing what white?
Matako imeparara.
Okay.
Then you record it.
Mimi naona ni madharau.
You can't oil your ass.
Parara matako.
Yeah, mimi muona dem kama akiwa offside ni madharau.
You can't oil your ass, bro.
Dem akija akiwa offside hiyo nayo ni madharau.
Yeah. Yeah.
Uniheshimu mazee.
And I will tell you,
Haiwezi.
I rarely get a chile who comes like that. I rarely get it. Because for me, why? Why? You know what you're coming for. Okay, kama ukiwa offside, kumaanisha you're not supposed to be here.
Come correct.
You're supposed to be somewhere else. Rogue Radio, hello.
Hello, hello. Ni Simon, ni Simon.
Simon Makonde.
Nasema hiyo topic ni smart sana.
Aha.
Na inenyewe saa hizi na suppose wajue hivyo tu, ule huyo mzee tu anakwambia nani Kibe, anakwambia the truth, hiyo kitu imekosa value zaidi.
Haina value.
Haina value juu ungeweza chukua simu tu hivi uipigie tu yoyote na ikam. Na hujaijua, hujaiona, hujaipatana, so uipate tu saa hizo saa hizo tu, ama mpatana tu saa hizo saa hizo na ipate. Unaona?
Aha.
Hivyo ndivyo iko, lakini yenyewe ma big up sana.
Asante bro.
Topic smart.
Lakini hebu nikuulize.
Hiyo ni uliza.
Wewe itisha hizi unasema unaweza piga simu, wewe piga simu wapi?
Si manamba ziko.
Wapi?
Hebu piga nini Nairobi divas.com.
Okay. Wacha nikuulize, kuna difference.
Tutumie hizo manamba.
Tuma link, tuma link bro.
Kuna difference ya kuro na dem, sawa?
Sasa
Sasa wewe unaenda unachukua makuro, unasema hii kitu haina value.
ngoja nikupe differentiate. Huyu wote wengi wote ni makulu juu. Sasa huyu ni vile hakwambiangi na hasemangi intentionally.
So wewe umependa kulipa, sema unalipa. Mtu akulipa hawezi ongea na watu walipi.
Hapana, mimi silipangi bro.
Lakini wewe uenda Nairobi Divas na that's a porn site bro.
Ile difference ni nini? We ukienda kumpeleka nini hoteli expensive, ujui hapo wewe ndio unalipia.
No, lazima ulipe.
Yeah. So different ni ataweza toka hapa kutoka kwako aende kwa mtu mwingine.
It's you pay.
Different tu ni ile vile unalipa aje.
Sauce bro, sauce. Pale ulimtoa ndio shida.
Bro. Wewe umependa makuro, hiyo ndio imeonekana. It is clear.
Hakuna acha hizo bro.
Wewe hautaki kufanya kazi ngumu ya kutafuta mwanamke wa kawaida. Ndio kwa maana unaenda unapiga tu simu.
Kwa nini ninunue ng'ombe na niweza pata maziwa?
For free.
Sio free.
Sawa buda.
Bro, ni 2021 bro.
2021 sio?
Hata Lion wewe unasemanga Lion wewe unatafutanga the weakest prey.
Of course, of course.
So what do you expect bro? I'm a lion bro, mimi ni simba bro.
Wewe.
Please. Simba, Marara, sorry.
Simba. Haya sawa. Asante, asante.
Mimi ni simba so
Bro, nimetafuta.
Asante.
hata
Wewe sasa tumemaliza story zako.
Getting Ryan.
Like a lion in Zion.
Oh, nimeitafuta. I wasn't getting it. I thought maybe it
Gonna be high on.
Orion's belt.
was just an inside joke.
Which one, Ryan?
Orion's belt.
A morning inside joke, yani you had.
Au nini?
Ryan in Zion.
Na wewe uko sensitive aje na kizungu. You should be attuned.
For the first time.
Hey, how?
For the first time you're complaining about English.
Considering where you come from, how can you consider? Mkikuyu akwambia Ryan hata haufai kuwa hata you don't.
You don't
Mimi hata sikuwa nimeshika patana ngoa by the way. Wallahi tena.
Auone vile kila mtu ameflow hapa.
So venye ameimaliza ndio niko.
You mentioned it is when I noticed.
They were like, hey, he said Ryan.
No one did that shit.
We moved on quickly.
We got the intention immediately.
Oh my God, man.
That guy said he's Ryan, bro. It's Ryan.
The road to hell is paved with good intentions.
Very good intentions. Ignorance is never any defense.
But
Sikuwa najua. Haukuwa najua.
Aje, aje.
Haya, Muti, you're here.
Good evening, gents.
What's up now?
Good evening, Muti.
Kama nimekuwa na nyinyi for the past about 15. Some questions. Would you rather have a talking pet who talks just like a human or a very human AI robot who talks just like humans?
That question was answered in 2015. There's a movie called Ted. That's the end.
That kabea.
That kabea.
The bear.
I cannot have any other pet in my life than Ted.
The bear. Have you watched Paddington?
No, but
Paddington was a pussy. Ted, bro. Ted was Paddington on steroids.
What is the question?
The question is whether you'd rather have talking AI or a talking pet.
A talking pet?
A talking pet?
Yes.
Or a talking parrot?
AI.
No, AI. AI.
Robot.
Artificial technology.
Yeah, but and a pet.
AKA robot. Yes, or a pet.
Like a doggy that talks or something.
Exactly. A talking dog, a talking parrot, a talking...
Can the doggy only talk to me?
Yes, but it talks.
It talks.
And then it can be like a sniffer dog.
Like in your show.
Umza kona blunt.
Ode
Lakini watu wanasikia doggy kisema hu hu. No, I got you, bro.
Udem ananyesha.
I got you. Udem ananyesha wacha naye.
Next, next.
I cannot see you anymore. Udem ametoka kukulwa. Let's go. We take one call here. Hello, Rogue Radio.
Oh yeah.
Hawa watu wa UK.
Mnataka
Hey, hello.
Hey, manze from UK manze, tuned in mbaya sana live.
Uko UK wapi?
Niko England manze.
Uko England? England ni duka ni?
Eh, niko England.
Mnataka kwenda kwao ni?
Mimi nataka kwenda huko. Are you in Sussex? Are you or you are in Sussex?
Or South London.
Yeah.
In Liverpool.
Liverpool.
Liverpool, you're Liverpool.
Eh, manze niko tuned in man. Kazi safi hapo hivyo watu wadinyane kabisa.
Ah, mbaya mbaya mbaya. No, no attachments, no attachments. That is our motto here at Rogue Radio. No attachments.
No attachment.
Hata email tunatumanga hivyo.
No attachment.
Attachment comes in the next email.
Separately.
This is a show that starts at 4:20 ish. No attachment. Don't be attached.
Hapo sawa, hapo sawa. Big up crew yote iko top.
Asante, asante man.
Shukria, shukria.
Let's take another one. Na amekata. Hello.
Hello.
Rogue Radio, what's up?
Oh, hi.
Hi, how are you?
Tony.
Adi?
Poa sana. Tony from the name is Tony. Mnanisikia?
Tony from where?
Pata.
From Doni.
Ah, Doni, how is it? How is it, Tony?
Love you guys. Love the show.
Asante, we feel the love. It's a lovely Monday.
Yeah, I love you guys. I just wanted to comment kuhusu something you're talking about earlier, kuhusu violence against men.
Love.
In marriages, I mean, you know.
Is it real?
I think it's real. I think it's real, but I also think ni muhimu pia. As in, you accord it the same kind of empathy you accord cases of women being violated. You know?
Yeah.
As in, ukweli, it's happening, and it's happening to alcoholics. Watu wenye ukweli hawezi fight back, unajua.
Mbona wameoa?
Walioa ama waliolewa?
Walioa.
Sasa, so how do we accord it more empathy? What do we tell these guys?
As in maybe, as in they might need some kind of, you know, your maendeleo, whatever committee wako nazo.
Like Like wakuwe na counseling of some sort.
Association.
Yeah, it's a kind of counseling type thing. As in the reflex yetu is kuwachekelea because even the few relate kiwanaume, but it's real. You have to kind of put yourself in their shoes.
Okay.
Shoes za kuchapwa.
Bro, I'm laughing because siwezi kubali kuchapwa.
So
even with another man, I can't agree to be beaten.
Bro, hata nikipigwa unajua nitakuja sikwambii. Baadaye tunakwambia brother niliandaliwa bado.
Nilichapwa na wife yangu.
Na niga, yani hata nikipigwa na niga sitakuja tu nikwambie nimepigwa, unajua? Nitangoja nipone pone ndo nikushow.
Kama TSA.
Well, bro, thank you for calling, man. We appreciate your call.
Unakuwa uko hivi.
I think
Umza kuna point?
Hakuna.
He's talking about people who are drunk.
Akona point.
He's muddying the waters.
No.
Drunkards are beaten by anyone.
He's talking from a perspective that most men cannot relate, which is an emotional perspective.
No, he mentioned something about drunkards. He mentioned drunkards.
Wanaume emotions separate. Empathy basically is relating to emotion. To empathize with someone, lazima ujieke kwa situation yake ndio uone their point of view.
Sasa, wacha nikuulize kitu, Na mimi hata nataka kuichukua on the emotional side.
Sasa wewe, your point of view hata huwezi leta.
Muti, mi ni mlevi.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Nimeingia kwa world ya love.
Okay.
Si ndio? Ya marriage.
Ya marriage.
Niweke hivyo, si ndio?
Relationship or whatever.
Meaning I need a support system.
Yes.
Then by the moment unakuja unanipiga, sifai kukupatia therapy urudi huko. Umechizi nini? I come now talk to you at oh, now let's empower our men. We empower them to go beat these women or what? As in, what's this empowering for?
Muti is over to you.
It's not about empowerment.
That is, he's turned this up. Yeah.
It's not about empowerment.
Yeah.
I believe his point was about empathy. Na amesema our reflex and yani our reaction ni kucheka.
Are you
Well, in essence, it's an instance of violence.
Yes. Yes.
If a woman were beaten, your instinct will not be to laugh.
No, no, no. No.
You get
Let me give you an example.
Ina depend na kichapo ni gani. Ina depend.
Wacha nipatie example, Muti.
Yes.
This is a boy's example. Eh?
Okay.
My son played bano with another boy mtaani. Wakacheza release. Na huyu kijana akalose, lakini hakuwa na bano ya
Ya kunini back.
Kuachilia.
He had to go back with his bano and show his dad or some shit like that. Right? So my son told me, listen, you're going to give me my bano on Friday. But the deal is, if you don't give me my bano, I'll give you 10 gotos. So they came up with an arrangement nini, and it was 10 gotos.
10 gotos.
And this is totally, if women were to do it, if girls were to do it, uone mademu wawili akichapa mangoto hapo nje, my God. But the way men solve issues, hakuna mwanamke anafaa ongee, because it looks very violent.
That's true.
Kibe, Kibe, Kibe.
What's happening, Negro?
Ai, mimi nakunauo.
Unaninaua, hata mimi nakunauo sasa.
Sasa bro, wacha nikwambie kitu moja, fact ni kwela kwa ile life saa hii mademu watakuja kufika bei kwa na mademu kwa na machali.
Tunanauiana.
Unaona? Because of wamekuwa costly sana na make dough kushinda maboy. Na wote wanataka mahazi. Unaelewa? So these people watakuja kubuy machali, but eventually unaona chenye kuona move as a movement ni real niggas, machali ya kuongea ukweli. This is what you believe in. Ukisema umesema. Umeget?
I'm trying to.
Job yako, you're doing a good job because una motivate maboy. Ule msichana ako weak.
Ah, I get what you're saying now.
Sawa? Unamwachia bro, wewe ni mwanaume, wewe ndio unapatiana jina.
Imagine when unapatiana hata seed.
Yeah. So,
Very valuable.
Umeelewa wewe, you're doing a good job.
Asante man.
Ni venye kwa society ya Kenya sahii, hey, jo, ni hard jo, man tunaanza kujilose.
Nasikia.
Leo tuko na wanaume wengine tanga wanaume mademu.
Eh.
Unavaa nguo ya demu alafu na make do alafu na jifanyeni mwanaume.
Leo Mother's Day.
Wewe si mwanaume. Mimi sijaona budangu amevaa nguo ya demu.
Haujaiona?
Mimi sijaona, niliona eh?
Pengine yako hapa ya cross dressing hujui bro.
Hey, cross dressing Buddha.
Role playing pale na madhe.
Aje. Aje, alafu nasema pia yani uko na ujinga tu. Mpaka demu yako, yani hujui demu yako anakula do una make.
Ah.
Eh? But una lose dignity yako as a man.
Alafu anakusunda.
Na bado utawachwa.
Umeelewa? Right. Very fast.
Arudi Italy.
Oh, Kibe, show me a man, umeelewa?
Ah.
A real man amewachwa. Yeye ndio uachana.
Hapo umeongea kaa wanaume 20.
Umeelewa?
Ni
Tuwache ufala, si ni wanaume, tuko wanaume. Hata mademu poa, msi ako na control.
wewe.
Umeelewa? Si ati kukua tu. Yaani wewe ni mama tu wewe, ati unaambia cheki ati hey, daddy, mtoto amekunia mtoto aje. Aje.
Ai. Mtu amekunia anataka diapers.
Eh?
Change huo mtu huyu.
Mimi mpaka budangu ashaniambia kitu moja. My son, ile siku ndakupata umebeba mtoto ama umefanya hizo shit, I'll kill you. Aliambia I'll kill you. You are killing my dignity.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkao, lakini budangu. Budangu ni warrior. Hey.
Alikuwa fracas?
Hapana, yuko. But mpaka ni channel yako ni msema kupiana. Yo, nasema ngono kwa kweli. Warrior ni warrior. A man should be a warrior.
That's very true, man. Very true. Tumeelewa.
Hii Kenya mademu hafai kuwa wanafanya kazi zetu. Dem kara anafanya nini? Umeelewa? Wanaume anafai kufanya vitu za wanaume. Ni nini ufala? Ati unapata kwa dem ati beba beba. Nini? Kaa kwa nyumba. Umeelewa?
Hey, hey, sawa, we, hebu niambie una call kutoka wapi?
Na call kutoka Doni.
Ah, Doni, you had called earlier, sio?
Yeah, mimi nakwambia hata wife yangu anajua mimi. Nikisema nimesema.
Uko na mtoi?
Ah, niko na watoto watatu.
Wacha mchezo.
Na hujabeba hata moja.
Hakuna napi amebadilisha.
Ati nini hapo?
Haujai beba hata moja.
Ai, ni bebe hadi. Ni kama nani?
The Pava amezalisha hadi, bro.
Nalipa bill, nalipa bill zote. Umeelewa? Eh? Hata madhe na mama ana expect mtu wa nne.
Wacha,
Alikuja akaja, ati amepiga advice na madangu. Umeelewa? Nikamuuliza ni nani alipa bili ya hospitali? Usikuje kuleta hizo ufala.
Ati alifanya nini na madhako?
Kama madangu anampatia advice, unajua ati ukienda hosi sijui nini nini, umeelewa? Sasa hii advice anampatia ni advice ya kuongeza do kwa kuzaa. Mimi nimwambie mimi ndo nalipa, mimi ndo aniambie. Umeelewa?
The problem is so huge we can't even start dealing with it now. But nimeelewa.
Topic ya kesho.
Hiyo ni topic ya kesho boda. Thank you man. Wacha tumalize hii show sahi.
Bro, but big up.
Asante man.
Wewe ni warrior, wewe ni warrior, we respect you. Salute.
Asante, asante.
Okay.
Respect this show with your M-Pesa tafadhali.
You realize?
Hey man, it's not easy. It's not easy.
Sio maneno tu.
Yeah.
Now there are two comments from Facebook, no, not Facebook, YouTube. Number one. Huyo dem haonekani.
Hebu weka mdomo vizuri kwa mic.
Huyo dem haonekani. We shall get a GoPro. Just a camera for this.
Yeah. Seemingly, ikiti, ikiti.
This Chile people want to see this Chile badly, badly, badly. Number two.
Number two.
From David Akero. You don't need counseling. Just build on your masculinity. Counseling is emotions and it's effeminate. Shenzi kabisa.
Totally true. I agree. I agree. Every time you see a man sitting down with a counselor, ujue huyo ametupa kitu inaitwa Tiger Woods. Huyo alitupa mbao kitambo. Aya, Muti, let's jump to Yeah, let's jump to the next one.
Kubeba watoi.
But it's a very emotional topics we're touching on here.
Tackling this 420.
Bro, it's very emotional. Sasa venye tulikuwa nakwambia haitaki a personal side. It wants an objective side, logical to the moment a personal side is touched.
Everyone has an opinion.
That's when we start to lose. And get touchy. Would you rather have your family be disappointed in you or all your friends hate you? Very subjective, either or, truly. For me.
Friends hata wako, so what the fuck?
All your friends hate you already.
All my friends are dead.
Hated by nobody. Yeah, all my friends hate me.
Push me to the edge.
My family hates me.
You
I need a drink.
For you, just toss a coin. Whatever.
Whichever side it lands.
I'm feeling no. I would rather my family hates me.
Oh damn.
Yeah. I would rather, if it came down to it, like you guys choose one. I would rather my family hates me.
Gun to your head.
Yeah, because it's easier for your family to manipulate you than your friends.
That's true.
Yeah. You see your friends unaweza kaa uone, sasa pia huyu na yeye.
Anataka kuleta gani hizi?
Nini? It's easier to run away from friends, but family, that's like leeches, they just keep coming. Mtu asidedi. Ah, fuck. Now family has to come together again.
I told you all to wear your mask.
Another chama.
Now another chama, another kuchangisha. Na unajua watu wanakuhate.
Mnafunguaga group ya mazishi. Lazima kutakuwa na mtu atatuma porn. By the way, mwenye asemaga excuse, how do I delete this? Uncle yangu fulani alisukuma porn fulani alafu
Porn ya?
Your family groups are lit.
Oh, porn gani? Porn gani? I want to know which type of porn. I want to know how I would have reacted.
Bro, it was Was a nude, ni dem, yani alikuwa na, I think alikuwa anasukumia Watu wake.
best yake. It was just
Hajafika videos.
Ah, ni video. Yani ni video ya kadem kanajikamata. Akaenda kudelete, akadelete for me.
Ah, leave it, leave it. People, read your phone manuals, man. Ukibuy simu, kitu ya first ni kusoma vile inawakigi. Delete, yani there is
So bado inaendelea huko mtandao.
So, kwa watu wameongea mpaka anaambiwa ati, "Can you even respect yourself?"
Anasema, "Phew."
Sijui nani na nani ako hapa. Watu hiyo, can you remove that video? So, Ako kule kando.
I can't. I fucked up the first chance.
Ako kule kando kwa ma DM bana, ako like, "Hiyo video mtu utoaje? Nimedelete kwangu."
How long did it take before he was able to sort?
Before it, no, it didn't go. So how long did it take to settle? Your video, he had one chance.
He left the group.
Obvious. Obvious. Siwezi baki hapo.
Dem si bibi yako, bro.
Hey, what the fuck?
Na watu wako.
Yeah, ishaenda, ishaenda.
That's so drastic.
Delete left the group. Sasa pia sisi tukalenga tu, so tuko, we know the woman, we know your wife, so as in you don't need our hammering.
We know.
Your wife is going to do it real good.
You're fucked, bruh.
Wewe tunakuonea huruma.
Do you think they're sleeping in the same bed?
Delete for me.
Fucking hell.
Or maybe alikuwa anasukumia wife wake, huyu ndo alikuwa anataka.
Ah, but now the wife has to beat him in public. Remember, she has to.
What did the wife say in the group?
Why were you sending? No, unajua.
No, sasa hiyo ni kitu utasema nini? Hata sisi wenyewe bro, unaona aibu kufungua.
She kept quiet.
Huh?
Want to know?
Atasema nini? No, she didn't talk.
She
Wenye tu aliongea tu ni mwenye the person who started the group.
The admin.
The admin. Ndio ako zile za, "Hey, Mr. Nani, this is very
Unacceptable.
unacceptable."
You can't.
There are kids here.
Someone just fucking died, bro.
But it's not even cold, man.
What, and then you delete for yourself.
Bro, alijaribu kuambiwa.
How selfish was that guy?
Delete for me.
How selfish is he?
Alijaribu kuambiwa, hey, man,
Lakini unajua ni mjaka.
Jaluo jeuri, bro.
Unajua yeye aliambiwa delete for me akafikiria, yes, yo, I delete for myself.
Very selfish attitude.
Yes. He didn't understand it. Delete of me for me. What am I reading? Hii Kizungu inachanganya. Delete everybody? No, sitaki delete everybody.
No, you guys.
Delete for me only.
Self first.
For myself. Itoke kwa simu yangu, delete.
So, hata mimi I think me I'll go na kaa Javu.
Gani?
Mali tu itafall.
You'll no, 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 no.
Whatever side.
I think for you, you'd choose family over friends.
No, no, no.
No, you would.
No.
No, you would.
No, no, no.
I also think you would.
No, I'm not, Yeah.
I think you would.
You would. We're not even discussing. You would.
We've answered for you, in fact.
Yeah.
The next question is, would you rather
Let's move on.
Sawa.
Would you rather break the most valuable thing in your house or the most and what is it? Or the most valuable thing in a store?
Huh?
In a store?
Yeah.
A store like what?
A store like Like a shop, Like Carrefour, like when do you break you see that big plasma.
A shop. Duka. Uende uende uchumi kama umedive kwa ile place ya
It's one and the same thing.
Oh, really?
No, one is yours, one is not.
Are you
You heard, you heard.
Oh, okay. Okay.
So one and the same thing.
Someone pays for it in the end.
This guy is still calling. Hello?
Hello? Cheki, ni Saimoa kutoka Roysa.
Umehama?
Unajua mimi ni fan sana Kibe, kuko na story ilinifanyikia hata kama mimi ni mjanjezi.
Hebu niambie.
Kuko na story moja ilinifanyikia sana na ndio maana huwa nakusupport kwa sababu wanaume tunaumizwa. Unaona nikiwa Roysa, kuko na siku mademu wawili waliniwekea dawa kwa pombe. Alafu wakadozi na mimi, they had sex with me. So watu wanadhaningi, lakini ikiweza hapenia kwa dem itaweza kuwa the big issue, lakini kiko happen, hiyo ni kitu ili happen for the real story walai.
Aje?
Si nilikuja tu kuamka tu hivi, hiyo dawa ikaisha nguvu, nikakuja kurealize kumbe they are all over me. Na hiyo ni kitu ya ukweli. Si ati ni nini. Hiyo kitu ningereport. Eh?
Alafu ukabehave aje?
Haingeenda far kama ya ile wala majamaa wa rugby vile ilienda far ule dem
Wacha nikuulize. Ulikutana na mademu wapi? Wacha kukimbilia story. Ulikutana na mademu wapi? Kwa baa ama wapi?
Ni mabest wangu, si kwamba ni mabest wangu.
Ehe, so ulikuwa wapi?
Ni vile tu utaweza kuwa tu Netflix chill.
Aha, alafu wakakudrag
Eh,
ama ukalewa?
Wakani drag.
Sikulewa, ulilewa?
Hapana, najua wai, kwani mimi nimeanza kulewa juzi. Mimi nilianza kulewa nikiwa form 2. Mimi najua ukilewa, najua ile kiasi ya pombe utaweza leo usahau, lakini hiyo ni dawa.
Na kwani wewe Ulikuwa umewakataa?
Ilikuwa si ati ni wale watu ati mko si siku ati tuko close naweza fika hapo.
Na ni mabest.
Na mlikuwa kwa nyumba ya nani?
Si yangu.
Wakakudrag, wakakudu.
Eh, niliwapata sasa ikaisha nguvu ikiwa katikati sasa mimi nilipata tu watu wako all over mimi, nikastuka nikashindwa ni nini, ikabidi hata ilikuwa kama ni vita, hata caretaker ndiye alikuja ku
Na huku ni wapi bana? Ati Roysa?
Hapo mtu celebrate ama uko mpya?
Na kwani nyinyi wanaume mmepotea, bro?
Alafu ukafanya
Huwezi celebrate, bro, kwa sababu hujui hawa watu wamebeba nini.
So ukadu nini?
Eh, ilibidi niliwavuruga.
Aje?
Si makofi, walikuwa on their knees wakinibeg hiyo story nisiongee.
Kwenda huko.
Yeah?
Aya.
I'm telling you the truth, online niko mbele ya Mungu.
Shit.
They were on their knees, walai.
Ati they were?
They were on their knees begging you.
Dizo, don't go there. Dizo, don't go there.
Walikuwa on their knees, walai.
Wakikubeg usiwapeleke karao.
Eh, ati hiyo kitu nisipeleke, nisi forward. Hata walikuwa wanasema ati kama hata nika kitu tu tukupatie hiyo story kati. Ati kama unaogopa kama sisi tuko safe, wakaenda wakaniambia ataenda kwa hosi tu wapimo wajulikana hali yao.
Kati.
Because walikuchapa ka dry fry.
Ngoja.
Obvious.
Eh, walikuwa ndio wanachapa dry.
Huku ni Roysambu.
Roysa.
Asimuite watu.
Eh?
Iteni watu nyina kama mna fail sana huko. Niga mnadragiwa unagongwa threesome.
My question remains.
Threesome by force.
Ulidragiwa nini hiyo?
Umesikia Kibe?
As in, na mjelele imebaki hard.
It must, it must, it must.
Hey, Which drug is this that you are blacked out, but
But you're still fucking.
But you're still hard? Which one is that?
Rohypnol now.
Rohypnol.
Eish.
Hey, tumefika Rohypnol Kenya.
Wacha.
Bro,
The right amount of Rohypnol does that.
Ulijua aje vipi?
Says the rapist in the room.
Check
This guy knows the terminologies, bana.
Guy knows the right amount, bro. Kuna, yani ametest hiyo kitu the right amount.
The right amount.
Ukienda a bit more, ukienda a bit more, they kina flop.
He's 2 seconds away from giving us the milligrams. He's 2 seconds away.
But ukienda a right amount una steady through
Umse, I'm sure Umse anaangalia dema ajue BMI yake. I calculate ajue which amount of Rohypnol is enough.
Quick calculations.
Bro, hiyo shit lakini inaweza kuwa ni ukweli.
I'm
Gani hiyo-
No, your shit, your shit ni ukweli.
struggling with that story.
I'm sure.
I'm struggling with that. But ni mabeste.
I think hata ni vile ameexplain, hiyo story ilimwasha sana.
No. These girls are his buddies.
Thank you.
That's where it starts.
For me, hata kama mnasemaga madem tu, we do things za kujitakia, hey, yo chali pia. You invite these babes. Okay, fine.
No, they are his buddies. That's why they came.
Yeah.
So what is which
No, he said he said they're not so close.
Clearly
Hii relationship inakaaje?
He said they're not so close. You get? So I'm like, if you're not so close, why are you in my house? Why are we Netflixing and chilling?
And why are you buddies?
You know, And
And drinking. To a point of blackout.
Na pengine
But to be very honest, unajua pia kuna wasee wengine huku nje ni mazuzu.
True.
Yeah.
Some
Kuna hizo.
Unaweza kuwa ni zuzu.
guys who really don't have a clue.
I know a chick, this is a true story. Udem, she was having a date with her boyfriend. Alafu boyfriend yake akakama akiwa na low energy. Akarealize huyu msee akiwa na hiyo low energy ataweza.
Hataweza.
Akamweka ka kitu ka spike tu, akamwekea Spike Lee pale kwa drink.
Changamka tu.
Na kumwambia. Bila kumwambia unawekewa kitu. Unapata umechangamka hapo kama mwenda. Dem ana enjoy night yake.
Na anaondokea simu.
Is that right?
Hapo sasa, hapo si tunakuwa emotional, man.
Me, I've been in that situation and I say yes.
Wewe huo dem anafanya nini hapo? Bro, kama ulikuwa unajua uko unataka huo dem hapo, ungemuita. Unaona venye unasema unaweza kuwa ile umeingia mahali uko low. Sidai lungula, I'm not going to search for someone. I just want to be me and my YouTube or me and my Netflix. So tukianza kuingia kwa behind the scene stories, then sasa tutakuwa tunaoneana huruma ba.
Kuna behind the There's a very big behind the scenes story because two chicks have come to your digs.
There's a story missing from this story. They are both your buddies.
Right? And then they rape you in your house.
Both.
Both are your buddies, bro.
Ati
And they are your buddies.
And you wake up
Senye dawa inaisha.
And you wake up on your ndula like, oh, what the fuck are you guys doing?
Bado wako. Yani si ati walikudinya wakaepa.
Jekyll and Hyde, bro.
And then the funny part, they are begging you not to Unleash this story.
On their knees.
On their knees.
On their knees.
Two chicks.
Emphasis on their knees.
Twende hadi hosi, twende hosi.
Saimo, tupatie backstory, bro.
Two chicks on their knees.
Twende hosi.
We need
Begging you.
Twende hosi tukapimwe. Kama unatuogopa.
Hata si hivyo, tuko safe.
Tunaweza kupatia kakitu.
Yani tunaweza, in fact tunaweza toka hosi ukisha tutest turudi. Tuendelee, unajua if you are up for it.
now this is the real one.
No, there's this BTS, BTS, please.
Chaukwela.
But you know how conflicted I am though.
With this story, I'm fucked badly.
Sana. I'm conflicted because my energy, I cannot see my energy being submitted like that.
Hata mimi nikataa. I'm not getting it.
Eh? So I'm thinking probably I would wake up and I'll be, ah. Anyway, let me pick up this call.
Hey, what happened?
One more call.
Hello.
Hello, Rogue Radio.
Rogue Radio, eh?
Yeah.
Vipi Kibe?
Itakuwaje bro?
Vipi jo brother?
Yeah.
Ma teachings zako zimefanya nikakuwa mambo mbaya.
Ah?
I leave it.
Hmm?
Ah? Umekuwa wembe.
Mambo mbaya?
Nakata left right.
Ah, wembe.
Brother. Nilikuwa na simu.
Ulikuwa na simba ajabu.
Baby mama kidogo lazy.
Eh?
Alafu mimi na mjinga nimependa.
Ah.
Siku hizi jo chorea wembe kata watu.
Haya, umeonaje hiyo story ya leo? Ama wewe unapiga tu simu kuchant tu?
Kama gani?
Gentleman Babylon.
Tuko na story leo, unachekeaje hiyo story?
Okay, pole, nimeingia tu sasa nikawapata, hata sijui ni story gani tu niko napiga kuambia hiyo story.
Kwenda
But honesty yako iko
Then kwa
huko.
vitu.
ni kweli ya?
Asante man. Hii ndio madhara usipendi. This guy interrupted Muti mid stroke. Aya, Muti, let's do the last one.
The very last question. Would no, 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 no. Ah, yes, there we go. Actually, no. What is the worst thing you think would happen to you if you were either homeless or in prison?
Those are the two worst outcomes of life.
Yes. And now you want to think of the
Die. Death, maybe.
But why those are two questions.
worst thing that would come of it.
Why would we worry about both? Is there either or?
Or it's either or.
No, but it's not a direct question. What's the worst thing? So which one would I?
What's the worst thing?
After going to prison or being homeless, how low can you fall?
Or being homeless, what do you? Yeah.
How much further? Death, really.
In either or situation.
In other words, what is worse than going to prison or being homeless?
Yes.
Death. A violent one, perhaps.
A violent death.
That's the worst. That prison
Blunt force trauma hivi.
with a crowbar, with a crowbar.
Suffocation. Drowning.
Yeah, death. A violent death is the worst that can be after those two.
That's some dark shit, man.
Worst ni kupigwa na mwanamke, hiyo battering.
Unatoka jela pa!
Bro, nirudi huko jela tukue manika. Njoro, nimerudi.
No, yeah, think of this guy's answer. You're homeless, alafu unapigwa, where do you run to?
You have no
Do you know you carry around an energy ya kuchapa? Unajua hivyo?
Bro, mtu anaweza tokea hivi umeshtuka.
Eh, mtu tembea tu, dem anakuona hata anafanya kuchapa kofi. You carry around that energy. Sasa uende nayo energy jela.
Sabuni haianguki na amani.
Ah, hii usioge na sabuni. What is soap?
Which showers are out of the...
I don't need soap.
Ah.
Yeah.
I mean, your life is over.
I don't even need to shower, bro.
Your life is over. There's no point of showering.
Yeah. Big bugger.
Unuke ndio usinini bro, utaoshwa.
Unuke.
Utaoshwa.
Unuke.
Utaoshwa tu na maji, no man.
Kuja hapa tuoshe hiyo hapa.
Don't even... You don't even wipe.
Eh, kwani how long will they just not feed you for the next 7 days?
You don't even wipe your ass.
And that's it.
Yeah, not feed you but do Imodium. For 7 days, unatoa tu kila kitu unaoshwa na pipe. Turn na manyaunyo.
You don't wash your ass.
One day when they are sure you are ready, then anakubu it's too descriptive.
Anakupatia, hebu fanya hivyo.
Is that it?
There's one more, if you guys will indulge me. And then they are on the calls, man.
There are people calling.
I tell you.
Let's take some calls after this.
Would you rather be in a room with 50 bees for 5 minutes or 50 spiders for 5 minutes? Hapa ni maphobia, maphobia, maphobia.
Spiders. Which spiders? Tarantula.
Not specified.
Or Otieng Otieng. Do you know Otieng Otieng?
Which one is that?
Those wall spiders are just.
Harmless shit. Daddy Longlegs.
It's harmless, yeah, harmless, harmless.
Harmless little shit.
Daddy
Bees are constantly harmful. So I'll take a chance with spiders. Not all. In fact, in Africa, I don't think they're poisonous spiders.
Hey, there are. There are. My mom was actually once attacked Chuna mahindi.
Attacked.
Attacked.
Ah, sorry, bitten. She was not attacked.
So she was trying to destroy its digs. And your mom was attacked.
In true Kikuyu fashion, tulikuwa tumeenda kuchukua mahindi tu kwa shaki. And then we didn't, it wasn't our shamba, it was our friends. We got busy.
You were just stealing.
That is
Nah,
You guys didn't have the regular hands to plant that shit.
That is God. That is God.
Huyo mwingine wa shamba huyo ndo ni Ukambani najua alituma tu Kipet kyake.
Ni alarm. You set off the alarm.
Kuna mtu ameingia hiyo shamba yetu.
We'll deal with that one.
Go deal with that.
Sasa watu wa Ocha wamezoea kuumwa, hawa noticing my mom, you know, oh my God.
Attacked.
Oh my God, from Nairobi. She was picking, oh my God, she was
Nah, guys.
She was attacked.
picking. Attacked,
bro.
Excuse me.
I swear there was an invasion from
Fuck you guys. It's because she almost died.
Whoa, whoa, whoa.
It was poisonous.
Whoa, man.
Alianza kufunga na chest immediately. Hey, I actually thought I was gonna lose her.
Alafu? Alafu?
She was rushed to a hosi and they got that anti-venom thing. Poison.
Anti.
Also ni kitu common huko.
In that area. Si ndo nasema, that's why the locals now to
So and they still have maize.
Yes.
And then after that,
And coffee too now.
After that, I'm sure you are keen to harvest on your own farm.
I ain't going to take jack shit. Ati unataka kunichunia sijui spinach. We enda.
Saidiwa na mekora ya kwanyu. You know what that means? Let the thugs in your home area help you.
The thieves of yours.
Yeah, wanaweza kutana naye, maina, lakini tuachie tu. Mimi nishaitoanishwa na Oboho alikuwa chuo mbele ya Buddha.
Oh, this one again.
That one trended today in the studio.
Oboho.
Some guys didn't know what an uboho is.
Oh, for real?
Yeah, we just used to call them obs back in my day.
Can you guess Can you guess?
Oh, obs.
Yeah.
Obs Obs.
You were obing.
They had been whitewashed by that time. Oh, you've not been approached with an ukape.
And then
I have
Bayonet. Because of a fucking music tape with DJ Mdosi. DJ Mdosi.
Ah, lazima upitie hiyo kitu. Yo, hey, but you, I played so cool. It wasn't even like a kutoanishwa.
Me, I want to know where your dad, what your dad did.
I was like, ah, bro. He didn't even know. He actually thought me and this guy were buddies.
And he was going to return the thing later.
So mimi nika maintain, nikamshow wewe hautaniaibisha mbele ya Buddha. Unataka so, chukua so na uishi.
Uishi.
Asha, wazi, wazi.
Na una zingine hapo bro.
So I tried to stand my ground, but I was already a bitch. Yeah.
Why you start paying out? Why you start paying out?
Yeah, I was already a bitch. And also again, I go, hey, tuonane. Trying to show my dad, you guys, I've not just been to an issue. Get back in the car shaking. Oh my God. I've just been attacked by a spider.
Like, I've been attacked by a Kikuyu.
A hobo spider.
A hobo. Oboho. Haya. Tumalize show.
Isho imeisha.
Yeah, imeisha. It's been real. See you guys tomorrow.
Hakuna call fulani?
Hakuna call. Wachana na za calls. Na wapenda calls sana. Are you lonely?
Hiyo attention hiyo umepeana.
Baba bro.
Are you lonely?
How to hear about
Peana namba huko akupigie.
People being shagged outside their will.
Threesomes.
And he's complaining, bro.
Okay, don't let your scarcity also cloud your judgment.
Unsolicited threesomes.
Influence the story.
Yeah, tafadhali. Just take yourself out.
Take the white eyes.
Because sasa wewe ukapewa threesome ni kama siku ya mwisho hata macho hautaweza kufungua tena. You just
After that, I die.
The guy has been trying to call. We're not answering his call. This has been the 420 show only on Rogue Radio.
I'm not the only lonely heart out here.
Yeah, feel the pain, bro. Go sleep on that story. If you want to give us that story, give us tomorrow morning. We are not answering your calls, man.
Yeah. Oh.
Alex, bye.
Yeah. Codes. Yeah. Oh. Ataka nituji rombasa bila rasa rarua mandranya rasa nyoroka rasa nikukarura na marora wezi roll bila shada kanikimbichwa tuna kisunda tu kwa rasa daru wezi ndara bila shada wailai kantinyuria siwezi nyuria na mafala wailai Minatambua Casablanca from kibao.
Kwanza nyuria na hizo shada wailai. Itabidi zimenishika, zimenishika wailai. Tena kivela kata maji cheza chini na umandranya. Udinya machali machali wezi nidinya. Kuna dema na den smoke na choke mi ndio don dada. Fanya nikuonyeshe mi ndio gagula agugu gagula agugu. Fanya nikuonyeshe mi ndio gagula agugu gagula agugu. Fanya nikuonyeshe mi ndio gagula agugu gagula agugu. Fanya nikuonyeshe mi ndio gagula agugu gagula agugu.
Yeah. Najua tu kuuza ngwai, kazi ya kusecure maweng na mamali. Niko biashara ya kusleng na kusanif. Peng fulani alinitreskani na Arif. Bad boy mtricky, hisi ndenge ni mashini. Na nikivibe na msupa hanipimi. Rodi na freeze hadi na freeze majirani mrenga ndani ni krimi tuna slide to Diani. I hope you know that huyo jamaa si stepa. Huyo mtu wenu ni muoga. Tumegeuka wachawi tunawaroga. Na si porojo, kusema kweli biashara imenoga, ni conroad sikutwai na sijaoga.
Fanya nikuonyeshe mi ndio gagula agugu gagula agugu. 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 Kandaru wezi ndara bila shada wailai. Kankunyuria siwezi nyuria na mafala wailai. Ninatambua Casablanca form kibao kwanza nyuria na hizo shada wailai. Itabidi zimenishika zimenishika wailai. Tena kivela kata maji cheza chini na umandranya. Dinya machali machali wezi nidinya. Kuna dema na den smoke na choke mi ndio don dada.
This is Rogue Radio.
Alex, bye.
Yeah. Kama gera na brain mouthing tupu tulilia vako konganya macho ni nyanya nilimshafanya kitu anaweza fanya alitujaribu drama bana ikabaki ameweka lawama pesa nyang'anywa bila kudanganya of course alipigwa manganya masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya chulale na hanya mtoto ni premium dranya Bubu game will Jisu move in silence Jean lasagna masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya chulale na hanya mtoto ni premium dranya Bubu game will Jisu move in silence Jean lasagna drama ndani ya manyanga ya 58 makanga lipigwa na hook na tekea size all in his feelings na maisia mekuja kunishukishia bondeka masura ni za kutishia na tunadondoka mate kiishia jeshi imezoea kukula haram name it extortion take precautions enter social nyongine sare nusu kibaki na iraukia ngware mbogi ni nare nusu kibaki kwa piga vibare eh. I'm running a hood kongemi isilitu bangu nobody be plugging on serving the streets KPT kwangu jaba na choke shada na coke mande matok karada ya cops koto na kata malocks tops bada na most sema kutenda kikitani na cheza weke yo meda neke oreda mpaka wa leo kama gera ameweka lawama after hapo alipandishwa cheo squeeze anakuwaga makanga kama gera na brain mouthing tupu tulilia vako konganya macho ni nyanya nilimshafanya kitu anaweza fanya alitujaribu drama bana ikabaki ameweka lawama pesa nyang'anywa bila kudanganya of course alipigwa manganya masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya chulale na hanya mtoto ni premium dranya Bubu game will Jisu move in silence Jean lasagna masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya
For real.
chulale na hanya mtoto ni premium dranya Bubu game will Jisu move in silence Jean lasagna.
For real. Jinika ni waya jakoni ya kuombaga lakini kicks nganya dranya manyanga tushakusana huyo ni ex nganya macho ni nyanya jaba ya jana hizo panganga za kawa makanga ligwaya kabonga na mbanga hivyo ndiye alianzisha beef nganya so mwisho ni kwake nilisema wabebei kwetu weni type ya kutema wagamate ukileta hapa hizo magenge Ilibidi nimepigia mamake, yo kid is a bitch, umwonyeshe babake. The new wrong edition kwa market, hizi uzipata kina wase. Vibe imeweza na Guinness mbili, hali duni in the building. Bado hapa Kenya mimi ndio nina ngoma imefanyiwa remix mingi, buda nani kama mimi? Hii ni ya all fans wameni miss mimi, wanauliza album nita release lini, mara ngapi nimeangusha hizo limits chini, wakidhani mimi nitabaki tu kujulikana mjini. Nilisikiaga story, wanauliza mabonyi kina nani? Siku hizi hatuwaiti mabonyi, ni watoto wa Matiang'i. Mimi nalia vako kwa nduthi, hii rende ni wrong, mi sitoki sijali. Baada ya hustle nikirudi nachoma kindom kenye shori amesanif.
Kama gera na brain, mouthing tupu, tulilia vako konganya. Macho ni nyanya, nilimshafanya kitu anaweza fanya. Alitujaribu drama bana, ikabaki ameweka lawama. Pesa nyang'anywa bila kudanganya, of course alipigwa manganya. Masoki na mbata changanya. Mateke kushinda desanya. Chulale na hanya, mtoto ni premium dranya. Bubu game real G, so move in silence. G lasagna, masoki na mbata changanya. Mateke kushinda desanya. Chulale na hanya, mtoto ni premium dranya. Bubu game real G, so move in silence. G lasagna.
Yeah, yeah, savage, savage, whoa, whoa, uboy ni mdope damage. Yeah, yeah, savage, savage, whoa, whoa, uboy ni mdope damage.
Huh? Muwaga savage of course. Nina maganji na flows. Hapa ni profit no loss. Bitch, muwaga busy on toes. Kani mapenzi ni rose. Napiga picha ni pose.
Picha napiga repost. Wow, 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 wow. Savage. Mrembo amechapa kama mileage. Muka beba kama luggage. Mini lion cheki courage. Mini star cheki fan page. Mi on biz una manage. Mini AK with no license. On zuia hata na vice.
Yeah, yeah, savage, savage. Whoa, whoa, uboy ni mdope damage. Yeah, yeah, savage, savage. Whoa, whoa, uboy ni mdope damage.
Hey, wow. Woni takamlesh patni. Cheza vifaa na kutoka. Skandal ni party ndani. Nilianza session na javelin. Nilianza beef ya ganji. Wacha kunipima na yangi, nilianza na Pampers, nikaanza na nappy. Ho.
Savage.
Ho. Wananiuliza kwa nini tupatani. Mbona nakuaga shonde? Uchoyo na harufu ya mafi. Ho.
Savage.
Ho. Feeling na best patani. Ndo maana ni sare za Jane Monique. Uzembe na capping. Ho. Niko na trees I'm farming. Mimi na your boy ni handsome. Mbona jidon ni dirty? Toa your makeup before ingie kwa bed. Usichafulie your bed sheet, darling. Huh.
Wow, uboy ni mdope damage.
Ruma. Savage. Mi msharp ka glasses. Nina following masses, but vitu kwa ground ni different. Mi nacheza tu na surface, surface, surface. Imagine nacheza na surface. Mi stupid, no nonsense. Kani crime, mi ni suspect. Kani dem nina ratchet. Niko high ka budget. Nina biz ka market. Mi ni G, we ni faggot. Wacheni utoto, mi ni parent. Wacha ex cheki current. Nilispot kama target.
Yeah, yeah, savage, savage, whoa, whoa, uboy ni mdope damage. Yeah, yeah, savage, savage, whoa, whoa, uboy ni mdope damage.
Yeah, yeah, savage, savage, whoa, whoa, uboy ni mdope damage. Yeah, yeah, savage, savage, whoa, whoa,
uboy ni mdope damage.
Now the first time
Foremost, the Kenyan youth. You know, the youth of every country acts depending on how they are brought up. When people worship money, like the youth of this country, they are hopeless. They are not thinking. Look, when there is demonstration, you don't find them there. But churches, when they are there conning people, they are there. They are there talking rubbish.
Come test me if you can rap.
Upper class, middle class.
Yeah, yo, now check this out, yo. Boy, I'm the coolest nigga you know. Kicking it like judo, nigga, fat like sumo. And that's for the PH, a mastered and a trip to. Perfect combo, I'm a nice guy and a dick too. Call the fire brigade, the way I blow, I inspire grenades. Even though you're not fire these days, I'm too sick, nigga. Might even retire with AIDS. I'm shitting on your roof, even though not pie these days. Now listen. I got more essays than a smart Latino. Even as a child, you could swear I was a smart bambino. I'm the shit Kakino. Now please excuse the language, but after this it's gonna be hard to excuse the damage. This rap shit suits me like a best poke. I have you thinking your career was your best joke, your best hope. Bitowski don't sue me. I have you clicking like a mouse key. Now, usijifanye cool me. Think twice before you think you could do me. I make you motherfuckers see red ka uchumi. I make you motherfuckers itch for this kakunguni. 'Cause your boy always on a wild shit ka uhuni, yeah. And trust me, nitajikaza ka sabuni to reach every generation kama tamaduni. It's all our fault, kumejaa majamaa duni, and the game too washed up kama Hamamuni, yeah. Yo, this type of shit require brain cells. Some foul shit, nigga, you probably think my brain smell. Raise hell, make it hard for you like a broke nigga tryna raise bail. I'm the air you breathe. Exhale, I keep it flowing, nigga, grab onto your main cell. See, most of your rappers still trapped in your brain cells. I weigh a ton on the main scale. Now listen, I sink your ship and let your whole crew bathe whales. I told my mama I wanna ball like a sports figure, so I step up and got lyrically Schwarzenegger. I make these weak MCs do squats, nigga. I make it hard for them to write like warts, nigga. And like quartz, nigga. Let's get it crystal clear. I'm only here to make these whack rappers disappear. See me, that's why I'm here. See, for those who here, yeah, expect greatness every year, 'cause I'm spontaneous, sicker than contagious, self-proclaimed God MC. I con atheists on the front pages, touch on all ages, rock on all stages. Ho, you better sit down, strip like Las Vegas. See, my nigga tell you mini baba yao kama Darth Vader G. So go ahead and bow down to this greatness. Come Kisii, I go bananas with this ape shit. Come see me, see if you're tired of this fake shit, tired of the same shit, tired of the game altogether and the same spit. I make the old team new like a facelift. I'm on some planet shit, my nigga, like a spaceship. Now ho, sit down, relax and watch me rape this. They call me teacher, motherfucker, watch me grade this. Now bei iko juu, now tell you, NSC couldn't trade this. Yeah, bitch. Get that 45 by G and 1 to 5 your C. We killing this mother. Yeah.
This is Radio.